Wapendwa, namshukuru Luba muumba pekee wa kweli ambaye ametuwezesha tena tukusanyike siku ya leo pamoja kama vile basi kanisa. Lengo ni moja tu, ni kuendelea katika utakaso, kujua utakaso ni kitu gani, na tumaini letu sote mwisho, ili tufikie longe la bwinde ambayo ni uzima wa milele. Hakuna kitu kingine tofauti na hicho, na hicho ndio kinatuweka kila wakati hapa. Na ndugu zangu, hilo lote linawezekana, maana wengine walipita na wakafanikisha, na sisi lazima iwe hivyo. Siku ya leo tutaongelea mada ambayo inasumbua dunia, yaani inatikisa zaidi sana, na zaidi sana wale wasio katika neno la uanzishwaji. Ni mada ambayo inahusu mwanamke, ni mada inayohusu mwanamke, yaani nyuso tatu za mwanamke, aidha sura tatu za mwanamke, aidha vipengele vitatu vya mwanamke. Hiyo ndio mada ambayo tutaenda kuiongelea kwa siku ya leo, ambayo tayari mzaliwa wa pili Zulula San ameshaitoa kwetu. Ndugu zangu, naomba muwe makini sana, maana ni mafundisho mapana tena ya kina sana, na natakiwa pia kutumia kweli, muwe mnatulia vizuri ili mpate kuyaelewa vizuri. Sio magumu sana, lakini yanaweza yakawa magumu, lakini sio magumu sana. Naongea haya katika lengo la kuwatayarisha muwe tayari tu, kwa sababu bila kuwa tayari inaweza ikaleta ugumu zaidi sana ya kuelewa. Ndugu zangu, tunapozungumzia kuhusiana na nyuso tatu za mwanamke, aidha vipengele vitatu, aidha sura tatu za mwanamke, nyote mnajua kwamba katika hali hii inayoonekana mwanamke yeye ni wa ajabu. Mwanamke anabaki kuwa wa ajabu, alikuwa wa ajabu na ataendelea kuwa wa ajabu tu. Na katika kila staarabu, katika kila kipindi, kuna watu walioingia katika vita kwa sababu ya mwanamke. Kuna falme ambazo zilipambana kwa sababu ya mwanamke. Kuna mfano ambao mnaweza mkajua kuhusiana, sijui wale ambao wanajua historia, kuna jiji moja ambalo liliwahi kuitwa kwa jina la Troja. Hilo jiji yani walipambana, yani kulikuwa vita kwa sababu ya binti wa mfalme, watu wakaingia katika vita. Kwa hiyo kuna falme zilizoangamizwa, zilizoanguka kabisa kwa sababu ya mwanamke, aidha kwa sababu ya wanawake. Na hata katika Biblia za kisasa nyote mnaweza mkasoma pia, wanawaambia kwamba kuna wanaume wenye nguvu kweli kweli sana duniani waliowahi kuishi katika hali hii inayoonekana, ambao waliangushwa na wanawake. Na hapo tunaweza tukaona Esombewei ambaye wataita Samsoni, ambaye aliangushwa na Delila. Na pia tunaweza tukazungumzia wengi, na bila kusahau mtu wa kwanza, naye pia tunaweza tukasema kwamba ameangushwa na mwanamke. Mtu wa kwanza ambaye ni Mutu, naye pia ni mwanamke ndiye alifanya nini? Boom, alimwangusha. Na hata katika maisha ya kawaida tu ya kila siku, ambapo mnaweza mkaona kwenye nani hao wanaita mastaa, yani vurugu, huyu ameenda na huyu, huyu ameanguka, huyu amefanya hivi. Yani utakuta wengine hadi muda huu, kuna mwigizaji mmoja huko Marekani hivyo yuko katika kulia, sijui kama amemaliza sasa kulia, sijui sababu mke wake ameomba kwamba talaka, na hivyo mali zake karibu zote zinaenda, yani mtu analia, yani kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mwanamke. Wanasiasa mambo ya hedi huku na huku wanashikwa ni wanawake, na wale wengine wanaojiita wachungaji nao pia wanashikwa katika hayo mambo, mitego hiyo, kwa sababu ya mwanamke. Na wengine wanafutwa hata kazi kwa sababu ya nani? Kwa sababu ya mwanamke. Huu ni upande mmoja wa mwanamke kuhusiana na kile ambacho kinasababisha matatizo mengine ambayo yanatokea. Lakini kwa siku ya leo hatutaongelea mwanamke katika upande huo, hapana. Tutaongelea mwanamke katika upande mwingine. Ndio maana tutaingia ndani ya Bibèl: Kala Tambale, kitabu cha kweli ambacho hakina mkanganyiko wala itilafu wala kosa lolote, ili mwende kujua ni nini hasa kuhusiana na tema ya siku ya leo ya nyuso tatu za mwanamke. Hii mtaenda kuielewa vizuri. Mafundisho ya leo yatakuwa na vipengele mbalimbali, yatakuwa na vipengele kadhaa, na ndio maana kipengele cha kwanza katika ya mafundisho kitahusu taswira iliyofichwa ya mwanamke. Tunaweza tukasema huu ndio uso wa kwanza wa mwanamke. Sasa tuna nyuso tatu. Kwa hiyo uso wa kwanza ni taswira iliyofichwa ya mwanamke. Namna gani taswira iliyofichwa ya mwanamke mtu anaweza kaielewa namna gani? Kwa hiyo kabla ya kuzungumzia tabia ya mwanamke, kabla ya kuongea kwamba kwa nini ni wa ajabu na kwa nini anabaki kuwa wa ajabu, ni vema kwanza kuangalia kile ambacho kinazungumka mwanamke. Kwa nini yuko namna hiyo? Lazima tuende kwenye chimbuko, tuende kwenye asili yenyewe ya mwanamke ili mwanamke apate kujijua. Kwa hiyo dada uliye hapa na ambao watasikia baadaye kwa wakati mwingine kwenye YouTube, mtaenda kujitambua kwa mara nyingine tena, nyinyi ni akina nani na kwa nini mko hivi na kwa nini mnasumbua? Ami nasema wanasumbua, eh? Kwa nini mnasumbua? Mtaenda kujua tena zaidi sana, na lengo ni moja, muwe na ufahamu wa nini aza namna gani nyinyi mlivyo, maana kuna mambo mengi ambayo yanatendeka zidi yenu na mtajua sababu ni nini. Kwa hiyo tutaenda kuona kwanza taswira za picha iliyofichika ya mwanamke. Tunaenda ndani ya Bebotedi, kitabu cha Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 18. Inaanza kusema hivi: ikawa kwamba siku moja, kuna mkato moto, tunasimama kwanza kwenye mkato. Hii moto ndiye watakayechukua ndani ya Biblia za kisasa watamuita Adamu Adama, ambayo haina maana yoyote, lakini tunajua kwamba moto alikuwa mtu mweusi, aliitwa kwa jina la moto, hapana Adamu aza Adama aza mengine. Nao haya ni mambo yao, hayana maana yoyote. Wanawambia kwamba ilifika wakati fulani, na historia ni kabla hata ya gharika kuu, kabla hata ya mgawanyiko wa bara, aidha mgawanyiko wa vipande vya bara, kabla ya rangi zingine kuwepo katika hali hii inayoonekana, haya mambo ambayo mtu anayaongea yametokea. Anakuja kutuambia. Kuna mara na waingiza wapendwa ambao bado wamechelewa kidogo. Kwa hiyo ni kabla ya gharika, kabla ya mgawanyiko wa vipande vya bara, moto, kuna kitu ambacho kitatokea, kitatendeka kwake. Sasa tutaenda kuonyesha kwanza taswira iliyofichwa ya mwanamke mweusi, kwa sababu rangi zingine zilikuwa kwanza bado hazijakuwepo. Mweusi ndiye tunayezungumzia hapa, kwa sababu taswira ya mwanamke mweusi imefichwa. Sasa inatakiwa sasa ieleweke kwanza hiyo taswira ni ipi, itolewe, alafu maelezo yatakuja baadaye ili mpate kujua ni nini ambacho kinaendelea kuhusiana na hiyo taswira. Ukimwona kaka kwamba unamuona unatembea, unamuona mwanamke ambaye anapita njiani, anatembea yuko tu pap pap, anatembea zake, hana tatizo. Wengine wanaweza kaangalia wakasema wow, hey, wow, huyu baba aidha mama ambaye alimzaa huyu mtoto huyu mwanamke, wow, kweli amezaa kweli kweli. Wengine watasema kwamba amefyatua kweli kweli, na kuna wengine ambao wanaweza kawasema kwamba je, ameolewa mume wake kweli kweli ananepa kuwa na mke kama huyu. Wengine watasema hivi. Nafikiri hilo mmeshawahi kusikia, aidha labda nanyi pia mmeshawahi kupitia katika kusema hilo, aidha kusikia watu ambao wanaongea namna hii. Hata mwanamke mwenyewe anapotembea, yani anavutia mwanaume. Yes, mwanamke anapotembea, kutembea kwa mwanamke yani anavutia mwanaume. Kwa hiyo kabla ya kuambia ni kitu gani hasa kinachowavutia wanaume kuhusiana na maumbo au maumbile ya mwanamke, tutaenda kwanza kuambia kuhusiana na taswira yake huyo mwanamke iliyofichika, ili mpate kujua kwamba aha, hili ndio jambo ambalo linasababisha wanaume wanavutiwa zaidi sana kutoka kwa mwanamke. Mtaenda kuyaelewa. Tunaendelea kusoma Bebotedi sura ya 2 mstari wa 18 inasema, ikawa kwamba siku moja mtu alitumbukia katika mawazo yake ya ndani kabisa, alipotazama kwa uangalifu viumbe vyote vya nusu astrali, yani ulimwengu wa nafsi, na nusu kimwili, ulimwengu wa kimwili, vyenye pumzi ya uhai, ambavyo alitembelea kulingana na aina zao katika Edeni, kwa kutafakari juu yao, akizingatia kwa kuvutia na furaha ushirikiano na hisia zilizojitokeza kati ya dume na jike. Msikie vizuri, Wa kila aina. Hisia mpya ilizaliwa ndani yake. Ndani ya nani? Ndani ya moto. Hisia ya ajabu ilimshika. Tunasimama hapa alafu tuwaeleze kile ambacho moto kilichomtokea wakati huu. Hapa mnatakiwa kuelewa kwamba ndugu zangu, moto wakati fulani ambaye alikuja katika hali hii inayoonekana, yaani astrali, yaani ulimwengu wa nafsi, lengo alipewa jukumu maalum, alipewa jukumu la kuja kudhihirisha hesabu inayojulikana, yaani anatakiwa kuzaa watoto ambao watachukua nafasi ya wale malaika walioanguka pamoja na shetani mlima Bobe. Na yeye kama vile roho wa mwisho kuhumu, ili apate kudhihirisha hesabu hiyo, yeye moto anatakiwa awe na mtu ambaye atakuwa kama yeye, kwa sababu yeye moto ni mpanzi, tena yeye mwenyewe tena ni mbegu. Nasikia moto ni mpanzi, tena yeye mwenyewe ni mbegu. Kwa hiyo sasa anatakiwa kupanda mbegu katika udongo. Mwelewe vizuri, moto yeye kama vile mpanzi tena aliye na mbegu, anatakiwa hiyo mbegu aipande katika udongo. Sasa huu udongo huo utawakilisha katika namna nyingine mwanamke. Ndio maana huu udongo unatakiwa kwanza kutoka kwanza ndani mwake, ili aende kupanda hiyo mbegu ndani ya huu udongo ambao utawakilisha mwanamke. Nafikiri hapa bado mngali mnaelewa vizuri. Ndio maana udongo unatakiwa kwanza kuondolewa kutoka ndani mwake, ili baadaye apate kwenda kufanya nini? Kupanda mbegu yake. Ndipo moto sasa ataanza kufikiria, lakini hatafikiria yeye mwenyewe tu, hata kufikiri huyo mwanamke atakuwa namna gani. No, ndio maana ilitakiwa kwanza aanze kwanza kutazama wanyama ambao tayari wako pale, walikuwa jike na dume, jike na dume, jike na dume. Anatazama jinsi walivyo, furaha ambayo inatoka kati ya wanandoa tuseme, kwa sababu mke jike na dume wote walikuwa ni yani wanaumbwa mume na mke tuseme, ndivyo ilivyokuwa. Ikiwa ni simba, sio simba wawili watanao, hata wanaweza kuwa maelfu na maelfu, lakini wawili wawili, mke na mume, aidha jike dume, jike dume, jike dume. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Sasa akaanza kutafakari, kuangalia kile ambacho kipo, lakini pia kuna msaada wa kaka zake wa kiroho ambazo ni roho zinazosimamia wanyama. Ina maana kwamba ni roho pia mseto, lakini ni mseto mtakatifu. Yani kuna roho ambazo zina umbo la wanyama, roho za giza kula vitu ambazo zina umbo la wanyama, ambazo zilimsaidia moto kuingia zaidi sana katika tafakari wakati anapoona hao wanyama wawili wawili, jike na dume, wakamsaidia zaidi sana ili kwamba apate kuingia katika fikra ya yeye mwenyewe kuunda, aidha kutafakari, aidha kufikiri mwonekano wa yule naye pia ambaye atakuwa mwenza wake, na baadaye ili kwamba apitie yeye kuudhirisha hiyo hesabu inayojulikana. Ndio maana maandiko yanaendelea kusema hisia mpya ilizaliwa ndani yake, hisia ya kigeni ilimshika. Kwa hiyo hiyo hisia ya kigeni ni kigeni, yani ni hisia kigeni kwa moto mwenyewe, kwa sababu haikuwa ndani mwake, lakini ilitokea baada ya kuanzisha, baada ya kutazama, baada ya kufikiri, alafu kukaja hisia nyingine ambayo iliingia ndani mwake. Kwa hiyo wanawaambia kwamba ili kwamba hiyo taswira, kwa sababu moto anafikiri ni ndani mwake, sio kwamba ni nje, hapana. Yaani ni ndani ya utu wake wa ndani, yaani ndani ya roho yake ndipo hiyo taswira ya huyu mwanamke itatokea. Ina maana kwamba hiyo taswira imefichika, si ndio ndugu zangu? Haijaonekana, iko ndani ya moto, iko ndani mwake. Sasa hiyo taswira ambayo tayari ameshaiunda, ameshaipata, inatakiwa sasa itolewe sasa kutoka ndani mwake, kwa sababu ni siri kwanza, inafichika. Kwa hiyo iondolewe sasa, ili kwamba ionekane kwamba hii kweli kweli ndio huyu. Lakini kabla ya kutoka kwanza, tutawapatia maelezo kwanza hiyo taswira ilikuwa namna gani kabla ya kutoka.
Hii ndio kitu ambacho tunatakiwa kukielewa vizuri. Na wanaposema kwamba moto, mtu wa kwanza kwamba alihisi hisia ya kigeni inayomshika, ni aina gani ya hisia, ndugu zangu? Kwa sababu hiyo hisia ambayo aliyoipata sio hisia mbaya, hapana, ni hisia nzuri, maana kuna roho wa hisia anayelisha hilo hisia ambalo mtu alilolipata. Kwa hiyo ndio maana wanaendelea kusema mawazo na fikra yake, yani mtu, viliendelea kupanuka. Yani hapo anapoendelea kufikiri, viliendelea kupanuka hadi akazaa taswira ya kiakili ya mtu kama yeye. Yaani moto mwenyewe wakati wa kufikiri na kutafakari alipata picha, alipata taswira ya mwanamke. Wanaposema aliye kama yeye sio mwanaume, hapana. Ndio maana wengine wanasema kwamba ina maana kwamba ule mwanamke sio mwanamke, naye pia alikuwa. Ndio maana wengine, kuna dini zingine ambazo zinasema kwamba oh, mwanaume mwanaume, kwa sababu Mungu anaposema kwamba nitakufanyia msaidia anayefanana na wewe, kwa mujibu wao, kumbe alikuwa mwanaume pia. Kwa hiyo mwanaume mwanaume wanaenda n'importe quoi. Huu ni ujinga huu ambao wanasema. No, alikuwa ni mwanamke ambaye alimfikia ili kwamba ilo jukumu ambalo alilolipewa apate kulitimiza. Sasa baada ya moto kupata hiyo hisia mpya na kuona hiyo taswira tayari ndani mwake, ina maana kwamba huyo mwanamke ambaye atatolewa hatakuwa na kitu chochote kibaya. Sikilizeni kwa makini. Yaani huyo mwanamke sio kwamba atatoka, yani ni shetani ndio amemtoa iza amefanya kwamba huyo mwanamke apate kuwepo. Hapana. Ndio maana wanasema hapa mawazo na fikra yake viliendelea kupanuka hadi akazaa taswira ya kiakili ya mtu kama yeye. Mawazo yake bila shaka hayangeweza kuepuka macho ya kupenya ya Mutatiji. Mutatiji ambaye ni roho anayewaongoza na kuwatawaza walioanzishwa. Kwa hiyo hiyo taswira hiyo ya moto aliyoipata Mutatiji aliiona ndani mwake, aliona ndani ya moto, akaona huyu mwanamke ambaye moto amemuwaza, amemfikiri ndani ya utu wake wa ndani. Na udhihirisho sasa, sikilizeni, na udhihirisho wa mapenzi ya Loba ulitangaza kupitia Mutatiji. Kwa hivyo haifai kwa moto baada ya ubadilishaji wa mawazo yake, kwa mabano tafakari yake, kuzamishwa katika esodisodi, yani upweke wa utu wake wa ndani. Kwa hiyo nitamfanyia mwezi anayetoka kwake mwenyewe. Kwa namna hii nitamleta mtu huyu katika uwepo kwa kumtoa nje ya siri ya tafakari yake. Loba. Maana yake ni Loba muumba pekee wa kweli, kupitia udhihirisho wa mapenzi yake ni yeye atakayedhihirisha mwanamke, ili kupenda kuambia kwamba mwanamke hatokani na shetani. Hapana, mulima bobe dombai no. Mwanamke hatoki, aisa hatokani na anguko. Hapana, mwanamke hakuja kwa sababu mwanaume alikuwa dhaifu, ndio maana sasa aje hapa. Kwa hiyo tumepewa ufunuo kwa kuhusiana na udhihirisho mapenzi ya Loba, ndio uliofanya nini, uliomtoa huyu mwanamke kupitia kaka yake wa kiroho na kaka zake wengine ambao mmoja kati yao ni Mutatiji. Ndio maana wakasema tena, kwa namna hii nitamweka mtu huyu katika uwepo kwa kumtoa nje ya siri ya tafakari yake. Kwa hiyo mwanamke huyo ametokana na kile ambacho moto mwenyewe alifikiri, moto mwenyewe aliwaza, alifikiri ndani mwake, akapata taswira ya mtu kama yeye, lakini mwanamke. Mwelewe vizuri wapi tunapoelekea sasa. Taswira hiyo itaondolewa kutoka ndani ya moto, katika siri ya tafakari ya moto, na kuwekwa katika uwepo, yani katika maisha, yani kuwepo sasa, ili ionekane, isibaki tena siri kama jinsi ilivyokuwa ndani mwake yeye mwenyewe. Mnaweza mkauliza kwa nini tumechukua andiko hili la Mwanzo sura yake ya 2 mstari wa 18. Mnatakiwa kuelewa kwamba kaka zangu, dada zangu, kitabu hiki cha Mwanzo, aidha sura hii ya Mwanzo Sura yake ya pili ya Mwanzo 18 ni andiko ambalo naweza kusema yani ni kubwa, ni nzito. Yes, ni nzito kweli kweli kuhusiana na taswira ya mwanamke. Ni nzito kweli kweli kuhusiana na taswira ya mwanamke. Maana yake moto kwanza, kama jinsi tulivyosema, yeye ni roho kamili kabisa, roho wa mwisho kuumbwa, ambaye atakuja katika utume wake. Amepewa utume, amepewa jukumu fulani, na huu utume anatakiwa kutekeleza katika hali inayoonekana kwanza ya nafsi. Lakini ili apate kuja, awezi akaja kama gisi alivyo yeye roho wa mwisho kuumbwa, kwa sababu ana uwezo wa hali ya juu. Kuja kwake kunaweza kukaribu kila kitu. Kwa hiyo atapunguza nguvu zake, kwa sababu ili kwamba apate kuzirisha hesabu inayojulikana, hatakiwi kuzirisha hiyo hesabu inayojulikana akiwa kama roho wa mwisho kuumbwa. No, ndio maana atashuka, na wakati anaposhuka tayari mwili wa kimwili umeshatengenezwa pale, umeshaumbwa. Sasa atakuja kuingia moja kwa moja na nafsi, moto atakuwa nafsi hai, na hiyo nafsi hiyo ndiyo inayotakiwa kutimiza hesabu inayojulikana. Sasa moto sasa yeye ataanza kupokea uanzishwaji kutoka roho za agizo kuu la vitu ambazo ni roho mseto, lakini mseto mtakatifu, kwa sababu waliumbwa hivyo, sio kwamba walichanganya mnyama huyu na huyu hivi, no, ni mseto mtakatifu. Na ndipo atapata sasa hisia nyingine ya kigeni ambayo haikuwa ndani mwake wakati alipojidhihirisha. Akapata taswira kupitia utu wake wa ndani. Maana yake moto alimfikiria mwanamke, aliwaza mwanamke wa kwanza katika historia ya uumbaji, maana hapakuwa mwanamke mwingine katika historia ya uumbaji, hata katika agizo kuu la vitu. Yaani ni moto ndiye wa kwanza kufikiria mwanamke wa kwanza katika uumbaji, katika utu wake wa ndani, yani roho yake. Na katika kumuona katika utu wake wa ndani, atamuona akiwa ameeneza vipengele kadhaa. Msikilize vizuri sasa. Atakapomuona atakuwa tayari huyu mwanamke ameeneza vipengele kadhaa ambavyo yeye mwenyewe anavipenda, anavitaka. Kwa huyu mwanamke anatakiwa kuwa na vipengele kadhaa. Ni moto huyo ndiye anayetafakari, sio mtu mwingine. Anajua kwamba okay, huyu mtu yuko hivi, tayari ameshamuona jinsi alivyo, na mtu anapenda, mtu anafurahia, kwa sababu yeye ndiye aliyefikiria huyu mtu. Anasema yes, anatakiwa awe hivi na awe hivi, awe hivi, awe hivi. Tayari hivyo vipengele mtu anapenda kuviona kwa huyo mwanamke. Kwa hiyo sasa taswira hiyo atakayokuwa nayo ya mwanamke ni taswira ambayo itakuwa kulingana na mtu, si ndio ndugu zangu? Sio kulingana na mtu mwingine, anaweza kitu kingine. Ni taswira ya mwanamke ambayo ni kulingana na mtu. Hiyo taswira inatakiwa iwe na mwenendo fulani. Yes, namna ya kuwa, namna ya kukaa, namna ya yaani, inatakiwa kuwa na mwenendo. Sasa inapenda kumaanisha kwamba moto tayari ameshapata mwanamke katika taswira, amemuona njoo huyu. Ikitokea kwamba tunamuona mwanamke tena vinginevyo, yani tofauti na vile moto alivyomfikiria awe, hiyo itapenda kusema kwamba yani wameenda kinyume na mawazo ya moto, wameenda kinyume na fikra za moto. Sijui kama mnapenya hili, kwa sababu moto tayari yeye ameshaona mwanamke. Sasa akitokea mwingine ambaye si kama gisi moto alivyofikiri, ina maana kwamba tayari wameshaenda kinyume na asili, kinyume na mawazo ya moto, kinyume na tafakari ya moto, kwa sababu moto hakutafakari mwanamke ambaye yuko tofauti, ambaye atasema no, huyu mimi no, sio hivi. Ni kupenda kusema nini? Ndio maana tutaenda kuambia kwa nini mwanamke anadharauliwa duniani, kwa nini anadharauliwa, kwa nini hawamthamini mwanamke, kwa nini mwanamke anachukuliwa kama vile chombo cha ngono, kama mtumwa wa ngono. Kwa nini? Mtaenda kuelewa kwa siku ya leo. Na pia kwa nini shetani mdima bobero mbaya kupitia hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa anafanya kwamba mwanamke apate kudharauliwa. Utaenda kuambia kwa hata miaka ya kati, kipindi cha awali, mkisoma vizuri historia, Walikuwa wakisema kwamba dhambi ilikuwa imehifadhiwa ndani ya mwanamke. Sijui kama umeshawahi kuona hivyo, kusikia hivi kwamba dhambi imeingizwa ndani ya mwanamke. Ndio maana katika kipindi hicho mashtaka ya Kikatoliki, mnaweza mkasoma historia ya mambo yalitendeka, walikuwa wakichunguza mwanamke, ni sehemu gani ambapo shetani ameingia, ni wapi ambapo shetani anatulia ndani ya mwanamke. Na ndio maana wengine watasema kwamba shetani mwenyewe kwamba ni sehemu za siri za mwanamke. Hamjawahi kusikia hivi? Mtajua kwa nini hiyo dharau imeingia, kwa nini wanafikiria mwanamke kwa namna hii. Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba taswira ambayo moto alipata katika utu wake wa ndani, yani roho yake, kwa msaada wa kazake wakubwa wa kiroho, taswira hiyo ya mwanamke ilikubalika na agizo kuu la vitu. Yaani ulimwengu wa kiroho ulikubali hiyo taswira, akasema yes, moto good, iko sawa. Sijasema kwamba wanaongea Kiingereza, nasema mimi natumia tu neno hilo. Kwa hiyo ilikubalika hiyo taswira, ulimwengu wa kiroho ulikubali hiyo taswira ya moto ambaye aliyoipata. Maana yake nini? Moto alivyomfikiri mwanamke huyu, taswira hiyo moto aliiona katika vipengele vyake vyote, kama jinsi nilivyosema. Ni kusema kwamba wewe ukifikiria kwa mfano mwanamke mwingine, aidha unafikiri mwanamke ambaye ana matiti matatu, moja sijui moja hapa, lingine hapa, lingine hapa, tatu kwenye kifua, ina maana kwamba tayari umepotoka. Ina maana kwamba tayari umepotoka moja kwa moja. Ni zidi ya asili, ni zidi ya mawazo ya moto, ni zidi ya tafakari ya moto moja kwa moja. Hilo linaeleweka vizuri, hilo linaeleweka vizuri ndugu zangu. Kwa hiyo tayari tunajua kwamba hapo ukiingia katika mafikira ya kusema kwamba mimi nafikiria mwanamke ambaye ana matiti matatu, hapo tayari umeshaenda tofauti na asili yenyewe, kwa sababu taswira ya mwanamke ambaye moto alimwona, ambayo ilikubaliwa na ile ambayo moto alifikiri, ilikuwa na matiti mawili tu, moja mbili tu. Sasa ukifikiri tatu, sio katika mpangilio, sio katika utaratibu. Ndio maana tukienda katika kitabu cha Mwanzo, yani Bebotedi, ndani ya Biblia kala tambali sura yake ya 7 mstari wa 3, hapa wanaongelea kuhusiana na Bamululuma Bungulani, yani malaika walioanguka utaratibu wa wangapi? Watatu. Aizo utaratibu wa tatu, aizo daraja la tatu. Wao walianza kwanza kutamani wanawake weusi waliokuwa katika hali hii inayoonekana, waliokuwa katika dunia hii. Nasi tunajua kwamba taswira ya wanawake walio duniani imetokana na taswira ya mwanamke wa kwanza ambaye ni nani? Ni Muto. Nafikiri hili mnalielewa vizuri. Hivyo sasa malaika hao walioanguka wa utaratibu wa daraja la tatu, kabla ya kuja kuzaa na wanawake weusi duniani, walianza kwanza kupanga njama wao kwa wao. Maana yake walitaka kubadilisha, kuweza kubeba ile taswira ya mwanamke mweusi ya asili, yani taswira ile ya asili katika siri ya mawazo yao ili kuibadilisha. Narudilia tena, yaani malaika walioanguka ili waje kutembea na wanawake duniani, waliwaona, si ndio? Wakatafakari, si ndio? Wakaanza kufikiria, yaani ni kama vile wanachukua wale wanawake wanawaleta, alafu wanaanza kufikiri kitu kingine tofauti cha kufanya na hao wanawake. Ili muelewe hivi. Kwa hiyo napenda kusema kwamba ni kama vile moto yuko hapa, amemuona mwanamke ndani mwake tayari kwa mawazo, kwa fikra, na baadaye watamuondolea, watatoa huyu mwanamke kutoka ndani mwake. Maana yake inapenda kusema kwamba huyu mwanamke ambaye mtu alimfikiria kumrazi na kupata picha yake na taswira yake, alimuwaza kwa lengo fulani, si ndio ndugu zangu? Kwa jukumu fulani. Ndio maana huyu mwanamke nimemfikiria awe hivi Kwa lengo hili, na hilo lengo ambalo mtu alilifikiria ndilo lengo ambalo linatakiwa lizingatiwe hadi muda huu kuhusiana na mwanamke. Nafikiri hapa mko sambamba na mimi. Kwa hiyo huyu mwanamke atakuja ametoka ndani ili aje, kwa sababu kuna lengo fulani ambalo anatakiwa kulitimiza, na ni moto ndiye anayejua hilo lengo, na moto ameshatuelezea, kwa sababu amepewa jukumu la kueneza hesabu inayojulikana ni kupitia huyu mwanamke. Kwa hiyo huyu mwanamke amekuja katika lengo la kumsaidia moto ili kudhihirisha hesabu inayojulikana. Maana yake mwanamke hakuumbwa, hakudhihirishwa katika hali hii inayoonekana katika lengo la kumweka kama vile mtumwa wa ngono au mtumwa wa mambo mengine. No, sio lengo la mwanamke kuwepo katika hali hii inayoonekana. Ukiwa njiani kwa mfano, na kwamba unamuona mwanamke, yaani unavutiwa naye, unamtamani. Unaweza ukavutiwa lakini usitamani. Lakini unapovutiwa na unaanza kumtamani, tayari utajiona kwamba unafanya kitu fulani, au mambo fulani na huyo mwanamke, na hayo mambo ambayo utayawaza sio mambo mazuri. Nafikiri hapo mko vizuri. Tayari utakuwa na mawazo mengine ambayo si kulingana na mpangilio, kwa sababu tayari fikra zako hazitakuwa kama zile fikra za awali ambazo mtu alifikiria huyo mwanamke. Kwa hiyo ikiwa unamtamani mwanamke ambaye anapita tu, unapenda, unaanza kufikiria mambo mengine ambayo si mazuri ndani mwako, ndani ya mawazo yako, ina maana moja kwa moja hauko katika ule utaratibu ambao ulipanga. Kwa sababu kwenye mwanzo si katika lengo hilo uliloliwaza wewe unalotakiwa kufanya na huyo mwanamke. Sio katika hilo lengo. Hakuja kwa sababu uanze kufikiria kitu ambacho unapenda kufanya kwa huyo mwanamke. Na hilo ndilo kosa ambalo malaika walioanguka walilolitenda. Maana walipokuja kutembea na wanawake weusi, wao walitaka kubadilisha taswira ya mwanamke ambaye moto yeye mwenyewe alimuona ndani mwake, ndani ya utu wake wa ndani. Walipenda kubadilisha ile taswira ambayo moto aliiunda, kubadilisha ili kudhihirisha kitu kingine, ili kufanya kitu kingine tofauti na huyu mwanamke. Ndio maana kitabu cha Bebotedi, yani Mwanzo sura ya 7 mstari wa 3 inasema, hao bamulolo mabungulane, malaika walioanguka walivutwa na kuvutiwa na tamaa yao wenyewe, na wakati ule ule ambapo tamaa hiyo kuelekea wanawake hao weusi wasioanzishwa ilipotungwa ndani yao, uwezo wao ukapotea katika mawazo yao wenyewe. Hapo wanaongelea hao bamulolo mabungulane. Ni nini kilichotendeka ndugu zangu? Malaika walioanguka wakati walipoona wanawake weusi, niliwaambia na tukaona kwamba walianza kuwatamani, si ndio? Walianza kuwatamani kwa sababu mnatakiwa kuelewa kwamba kutamani ni hali ya kuchukua kitu kupitia mawazo yako na kukiingiza ndani mwako, halafu ukaanza sasa kufikiria kile unachotaka kufanya kuhusiana na kitu hicho. Hiyo ndio tamaa. Yaani tamaa kuhusiana na mafundisho haya kuhusiana na mwanamke, yani unaona, unatamani, yani ni picha ambayo unatoa hiyo taswira ya ambayo usioiona, ambayo unafikiria, unaitoa huyu mwanamke, unamweka ndani mwako, alafu unaanza kufikiria kufanya naye mambo ambayo si mazuri. Yani kutamani kwa namna hiyo, yani ni kutoa kitu sehemu yake na kukipeleka sehemu nyingine, alafu unaanza kufikiria mawazo yako wewe ya kile ambacho tunapenda kufanya na hicho kitu. Ndio kutamani. Sasa taswira ya mwanamke ambayo malaika walioanguka walikuwa nayo katika mawazo yao wao sio taswira nzuri, kwa sababu mwanamke yeye wakati alipoumbwa hakuumbwa kwa sababu malaika walioanguka baadaye waje kutembea nao. Hiyo ndio ilikuwa lengo kweli? Jibu ni hapana. Kwa hiyo wao watapanga kitu kingine, watapanga njama nyingine ya kuharibu hiyo taswira ya mwanamke ili kumleta, aweza kuleta kile ambacho wao wanapenda kukifanya.
Moto hakufikiria mwanamke ndani mwake atakaye kuja kutembea na malaika walioanguka hapa hata kidogo. Moto hakupata taswira ya mwanamke ambaye akitolewa nje aende kufanya tendo na mwanamke mwingine mwenzake. No. Moto hakufikiri mwanamke namna hiyo. Kwa hiyo kitendo cha kufanya hivyo moja kwa moja inakuwa ni kufuru, ni upotofu. Hilo ndio jambo ambalo mnatakiwa, kwa sababu moto hakufikiria mwanamke ni kufuru. Kwa hiyo hiyo ndio taswira iliyofichika ya mwanamke. Kwa hiyo mkiona mwanamke ambaye watu wanasema kwamba wanawake ambao wanauza miili yao, na mwanamke hawauzi miili yao hapa. Oh, wanawake wanajiuza. No, hawajiuzi. Tutawaambia neno ambalo mnatakiwa kuliongea, sio kujiuza hapa. Kwa hiyo kwa sababu watu wanaposema kwamba mwanamke yule mwanamke anajiuza, sisi tunawaambia sio kujiuza, bali ni kujikodesha, yani kukodesha, kukodisha mwili wake. Hiyo ndio inasemekana. Yani anaenda kukodesha mwili wake, kukodisha kama jinsi mnavyosema katika Kiswahili kizuri. Maana anapokodisha mwili wake, yule ambaye ameukodi kwa wakati huo, anafanya kile anachotaka kukifanya kwa huo mwili, si ndio ndugu zangu? Alafu baadaye huyo mwanamke anarudi nyumbani kwake. Lakini tukisema kwamba labda huyo mwanamke ameenda anajiuza, anauza mwili wake, ina maana kwamba hata nyumbani hatarudi tena, kwa sababu huu mwili hautakuwa wake, utakuwa kwa yule ambaye amemnunua na hawezi kurudi tena nyumbani. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba wanawake hawajiuzi, bali wanakodisha miili yao. Hii ni swala la hekima. Haya ni maneno tu ya maarifa ambayo Muledi anatupatia ili tuwe na ufahamu. Kwa hiyo mwanamke hajiuzi, anakodisha mwili wake. Baada ya matumizi yale ambayo anatumia, tena anarudi nyumbani. Lengo ni nini? Kwa ajili ya nini tumeongea hii? Moto, ndio maana nikasema kwamba hakufikiri aidha ndani yake, aidha katika utu wake wa ndani, taswira ya mwanamke anayeenda kukodisha mwili wake hapa, mwanamke anayeenda kufanya ukahaba. Moto hakufikiri taswira ya mwanamke wa namna hii, au mwanamke ambaye atakuwa anapigwa pigwa na mwanaume kila wakati, au wanaume wanaopiga wanawake bum bum. Na moto hakufikiri mwanamke ambaye anatendewa mambo kama haya. Sio mawazo ya moto, sio tafakari ya moto hata kidogo. Hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa ndugu zangu. Kwa hiyo watu hawa wanaowapiga wanawake, kwa sababu sijui hakupiga chakula vizuri, sijui maharage yameungua, boom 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 boom, anaanza kumpiga mateke na nini. Moto hakumweka huyu mwanamke, hakufikiria huyu mwanamke ili kwamba afanyiwe kitendo cha namna hii. Hapana, sio lengo. Moto hakumfikiria aweza kuwa na taswira ya mwanamke ambaye baadaye atakapotoka ili aende kuvuta sigareti. No, sio mawazo ya moto hapa. Moto hakufikiria taswira ya mwanamke ambaye baadaye ataenda kuweka nywele bandia kichwani. No, moto hakufikiria mwanamke wa namna hiyo ambaye baadaye ataenda kuweka wig, ataweka kope bandia, kucha bandia. No, hayo sio mawazo ya moto. Mwanamke ambaye moto alifikiri hakuwa na wigs, hakuwa na kope bandia, hakuwa na kucha bandia, hakuwa na chochote ambacho ni cha bandia. Hapana. Maana ingelikuwa kwamba huyo moto huyo mtu wa kwanza angelifikiri kwamba mwanamke awe na wigs, angetolewa na wigs. Maana haya angelikuwa ni mawazo yake yeye mwenyewe na angelifanyiwa kile ambacho, lakini katika taswira hiyo mwanamke hana wigs, hana kope bandia, hana macho bandia. Macho bandia ya wengi wanaweka ndani ili abadilike awe kitu kingine. Moto hakufikiri aweza kuwa na taswira hiyo ya mwanamke ndani mwake, no, hata kidogo. Kwa hiyo hili ndio jambo ambalo mnatakiwa kulielewa. Kwa hiyo moto angelikuwa katika hiyo Aina ya mawazo kusema kwamba mwanamke awe na wigs, angetolewa na wigs. Kwa sababu ni yeye ndio amefikiri kile ambacho kinampendeza, kinamfurahisha. Sasa anawaelezea huyu ambaye alifikiria ndio huyu. Pop. Sasa wewe utakuja utaenda kubadilisha kile ambacho yeye amefikiria, lakini hakumfikiri mwanamke ambaye ana nywele bandia kichwani hapa. Sasa tayari tumeona kwamba taswira ya mwanamke ambaye mtu alifikiria, alipata katika utu wake wa ndani, hiyo taswira ilikubalika na agizo kuu la vitu. Yaani roho za agizo kuu la vitu walikubali. Wakasema yes, hii ni taswira nzuri kweli kweli. Moto, tumekubaliana na mawazo yako. Lakini pia hata udhihirisho wa mapenzi ya Luba ulikubali taswira hii. Na ndio maana huu udhihirisho wa mapenzi ya Luba ulitoa hiyo taswira kutoka sasa nje ionekane sasa, kutoka ndani ya moto na kuiweka katika uwepo ili iishi sasa, kwa sababu walikubaliana na hiyo taswira. Kwa hiyo moto sasa alipopata hiyo taswira ya mwanamke huyo ndani mwake, hakufikiria wakati alipopata taswira kwamba anaona wanawake wawili, amefikiria wanawake wawili. Hapana. Alifikiri tu kuhusiana na mwanamke mmoja. Fikiri mnalielewa vizuri. Kwa hiyo wale wanaofanya mitaala wako kinyume na moto, wako katika malengo ambayo yako katika upotovu, yani yako zidi na moto, zidi ya asili ya mwanamke. Kwa sababu kitendo cha kufanya hivyo ni kubadilisha kabisa taswira ambayo ya mwanamke.
Ah, chua.
Hicho ni kitu ambacho mnatakiwa kukielewa. Kwa sababu mtu angelifikiri wanawake wawili, angepata, angepewa tayari, wangetolewa wawili yeye mwenyewe. Kama mjui, mtu angelifikiria wanawake wawili katika taswira hizo kwamba aone wawili ndio wangemtolea wawili. Lakini kwake haikuwa hivyo, ni taswira ya mwanamke mmoja. Na kweli ingelikuwa hivyo, mtu angelikuwa na mitaala. Lakini haikuwa hivyo kwa sababu yeye mwenyewe hakufikiria wanawake wawili ndani ya akili yake, ni mmoja tu. Sasa ikiwa ni mmoja tu, kwa nini wanafanya mambo ya ajabu ajabu ambayo kuzidi ya moto? Wataleta wote, tunapenda kueneza dunia. Ndio maana tunatakiwa kuwa na wanawake wawili watatu. Ndio gisi moto alisema. Moto mwanaume na mwanamke ndio waliokuwa na hilo jukumu la kufanya nini? La kueneza hesabu inayojulikana. Ina maana inapenda kusema kwamba ni wao wawili ndio wangetimiza hiyo hesabu. Wao wawili, moto na moto tu, bila anguko hakuna wengine, sote tungelikuwa kaka na dada, kaka na dada. Ni wao wawili ndio wangetimiza. Sasa inakuwa namna gani mtu aseme kwamba no, tunapenda kueneza hesabu, aidha watu wawe wengi, mambo mengine ndio maana wawili wawili, au kuna wanawake wengi kuliko wanaume. Nani amesema hilo? Umehesabu, nani amekudanganya namna hii? Hayo ni mambo ya kujitetea katika ujinga ambao wanaofanya. Ndio maana utasikia wanaleta hizo sababu. Na watu walio katika hiyo hali, lengo ni nini? Yaani wamepagawa na demon ambazo ni bibanda mbodima mudima bobe, demon katika umbo la mbuzi, kwa sababu watu kama hao wamepagawa, wanapenda mambo ya ngono, sio kitu kingine. Kwa hiyo tunakuja kuona kwamba msingi ni moto. Msingi wa kila kitu ni moto. Ikiwa moto alimuona mwanamke hivi, ndivyo na sisi sote ambao tumekuja tunatakiwa kumuona huyu mwanamke hivyo hivyo. Tukienda nje na mawazo ya moto, tunaenda tofauti ya asili, tunaenda tofauti na kile ambacho moto alifikiri. Hili ndio jambo ambalo watu wanatakiwa kulielewa. Nashindwa kuelewa watu wanasema, oh, tuangalie, mbona fulani Adamu na Eva walifanya hivi. Ikiwa Adamu na Eva, wakati Eva alipokuja kwa Adamu akawa mke na mume, hawakutoa mahari. Sasa kwa nini nyinyi mnatoa mahari? Na kikawaida msingi kabisa wa mwanaume na mwanamke na kuhusiana na ndoa ni ule msingi ambao ulianzishwa tangu awali. Sasa katika huu msingi hakuna swala la mahari. Adamu alichukua pesa akampatia Mungu, tena Mungu, bo, asante kwa huyu mwanamke, alafu bo, hakuna shida na kupatia mahali na kuwa na wewe mwanamke. Hilo swala halikutendeka. Sasa kwa nini hayo mambo yanatendeka wakati huu? Kwa sababu wanaenda dhidi ya mawazo ya moto, dhidi ya mpango, utaratibu ambao moto aliufikiria.
Maana mtu hakufikiri mwanamke ambaye baadaye atakuja kuuzwa, aweza kununuliwa. No, mtu hakufikiria hivi. Kwa hiyo sasa hiyo taswira hiyo ambayo malaika walioanguka walitaka kuibadilisha ni hiyo taswira ambayo mtu aliona ya mwanamke ambaye yuko hivi na jukumu lake ambalo ni hili. Sasa malaika walioanguka wao wakamwona huyo mwanamke wakasema, no, sisi tutaweka mawazo mengine tofauti na yale ambayo mtu aliyoyafikiria. Wao walianza kufikiria huenda kulala nao. Wakati mtu alipopata hiyo taswira alifikiria kwamba okay, kaka zangu nao pia walianguka. Inaweza ikawezekana baadaye nao pia wanaweza wakafanya hivyo, hakuna tatizo. Okay, no, sio katika lengo hilo. Maana wao walifikiria kutembea na hao wanawake na baadaye waje kuzaa, na hao watoto ambao watazaliwa ni rangi nyingine. Sio utaratibu huu, kwa sababu taswira ya mwanamke wa kwanza haikutolewa katika lengo hilo hapa. Ndio maana kitabu cha Kutoka, yani Bebusedi, ndani ya Biblia Kala Tambale sura yake ya 12 mstari wa 17 inasema, hautakiwi kutamani moyoni mwako wala kutamani katika mawazo yako, wala usimtamani mke wa mwenzako, wala kuwaka tamaa kuelekea mke wa ndugu yako, wala hata yule wa jamii zingine. Ili linakatazwa. Mbo watu wanaweza kujiuliza, kwa nini imekatazwa kwamba mtu asitamani mke wa mwenzake? Sote tunaweza tukasema kwamba si vizuri tu, kwa nini sio vizuri? Hey, muledi. Inaeleweka kwamba sio vizuri tu, kwa nini sio vizuri? Muledi atakwambia kwa nini sio vizuri, ili kuonyesha kwamba kuna tofauti kati ya mwalimu na wale wanaojiita. Yeye atakwambia kwa nini sio vizuri. Tutaingia kiundani katika maana ya kiroho ili kuonyesha kwa nini ni vibaya kumtamani mwanamke asiye wa kwako. Ni vibaya kwa sababu unaweza ukaona mwanaume ambaye atakutana na mwanamke. Sasa huyu mwanamke kweli kweli hana mpenzi, hajaolewa, naye mwanaume hana mpenzi, hajaoa. Wakafurahiana. Bo, mwanaume akapiga mistari kama kisha anavyojua. Wanakubaliana, wakajifunza hali, tabia, kila mmoja akafurahia mwenzie, akasema okay, basi tuingie katika ndoa. Wanaoana, wanafurahiana, wanaenda. Kitendo cha mwanaume kukubali kuishi na huyo mwanamke ni kwa sababu kuna hali fulani ambayo wamekubaliana yeye na mwenzake. Mwelewe vizuri eh? Kwa sababu mwanaume tayari yeye ameshapata taswira ya huyo mwanamke ambaye amempenda, huyo aliye mwanamke ambaye yeye ameunda katika fikra yake, si ndio? Yeye amemuona huyo mwanamke kwamba kwake yeye atakuwa ni mwanamke ambaye ni mwaminifu. Mnaona hiyo ndio taswira ambayo kwanza yeye mwenyewe ameshaiona kwa huyo mwanamke. Anamuona ni mwanamke ambaye kwa mfano akifanya mapenzi kwa mfano pamoja naye hatafanya kitu hiki wala kile. Mbona vizuri katika hili jambo. Lazima tuongee kama jinsi ilivyo. Anajua kwamba hatafanya hili aidha lile ambalo si kulingana na kile ambacho wao wameelewana. Yaani kila kitu, yani wameelewana vizuri. Wameoana, wako pamoja. Sasa wewe mwanaume wewe unapita unapita unamtazama huyu mwanamke wa watu ambaye tayari ameshakuwa na huyu mwanaume wameshaoana, unaenda kumtamani huyu mwanamke. Kitendo cha wewe kumtamani huyu mwanamke wa watu, usifikiri kwamba utamtamani kwa kufikiria kile ambacho mume wake yeye alichokifikiria. No. Na pia utaweka fikra zako ambazo ziko tofauti na zile za ule mwanaume. Fikiria mwelewe vizuri. Wewe utamwona huyo mwanamke vinginevyo, utamfikiria vinginevyo, utamwona mnafanya naye hiki aidha kile, aidha anafanya kile aidha kile ambacho kiko tofauti na kile ambacho yule mume wake alichokifikiria kwa huyo mwanamke. Ina maana kwamba unataka kubadilisha kile walichokipanga wao wawili.
Wewe unapenda kukibadilisha. Na ikiwa huu muungano huo wa hao wawili ambao wamependana unakubalika na neno la Luba, mfano sasa wewe unataka kubadilisha kile ambacho neno la Luba imekubali, unaona matokeo yake ni nini? Yaani ile fikra ya mwanaume na wewe mwanamke imekubalika, neno limekubali hilo, mfano wewe unapenda kubadilisha hilo ili uingize mambo yako mengine, ni kosa, sio vizuri. Kwa hiyo kumtamani, aidha kutamani taswira ya kitu kama jinsi nilivyosema, yani ni kuchukua taswira hiyo ya kitu hicho na kuipeleka mahali pengine. Yani unatoa kile ambacho unafikiria, unatoa katika mafikra, lakini unapeleka sehemu nyingine, alafu unaanza kufikiria kitu kingine kufanya na hicho kitu. Hiyo ndio kutamani kwa namna hii ambayo tunaenda kuambia ndugu zangu. Unafikiria mambo mengine kuhusiana na taswira hiyo ambayo yani unabadili sasa maana halisi ya taswira ya kwanza, unabadilisha, inakuwa yani ni malengo mengine kabisa tofauti na yale malengo ya awali. Ndio maana yake kutamani. Ndio maana kitabu cha Byala Bamunya Mezali ya 6:25 inasema kutoka ufahamu wa macho yako, kwa sababu macho yana ufahamu, na wa moyo wako, yani ufahamu wa moyo wako, usimtamani mwanamke mzungu na damu mchanganyiko kwa uzuri wake na rangi ya ngozi yake, wala usijiruhusu kushawishiwa na kope zao za uchawi. Ndio maana mtu mweusi alikatazwa tangu awali, tangu mwanzo, kwamba asijichanganye na rangi zingine, yaani asifanye mseto. Sijasema kuishi, kufanya mseto. Mzungu kuoa mweusi, nani mweusi, aiza mweusi kuoa mzungu, aiza kuolewa na mzungu. Hiyo ni yani ni sheria ambayo ilitolewa tangu awali, ambayo ni kufuru, imekatazwa katu katu. Mtaelewa kwa nini watu wanasema ni ubaguzi, hampendi. Na watu wajui mambo ya kiroho yako namna gani. Kwa nini nyinyi hampendi wengine wachanga? Sisi watoto si wote wana miili moja, wote yeye ana damu na wewe mweusi uko na damu. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Kwa sababu haujui chochote unachokiongea. Maana tuko katika mambo ya kiroho, na swala la kiroho sio mzaha. Tutaenda kuambia kwa nini. Kwa sababu taswira ya mwanamke wa kwanza ni taswira nyeusi, unasikia? Na mwanamke huyo wa kwanza ambaye ni mto, mama yetu, aliumbwa ili kwamba aendane na moto ambaye pia ni mwanaume mweusi, na watakachokidhihirisha ni hesabu inayojulikana, ambayo inapenda kusema kwamba hesabu inayojulikana inatakiwa iwe nyeusi na sio rangi nyingine. Sasa ukienda tofauti na hilo, unajua kwamba uko nje ya mpangilio, uko nje ya utaratibu ambao upo. Kwa hiyo kitendo cha yule aidha mwanaume aidha mwanamke ya kwenda kutamani rangi zingine, yani kutamani wazungu, aidha kutamani nani damu mchanganyiko, kwamba waolewe
Hiyo yenyewe sio ya huko. Si mimi nauliza tu.
ili kwamba wapate kuoa aidha kuolewa, tayari hiyo taswira imeshapotoka, sio taswira ambayo ni kulingana na ukweli. Maana sio msingi wa taswira ya mwanamke mweusi hapa. Namna gani utaenda na taswira ambayo tayari imeshabadilishwa, imeshakuwa kinyume, wakati sio taswira ya kwanza, sio taswira ya kwanza ambayo mtu aliyoiona. Ndio maana kitabu cha Bebotedi Mwanzo sura ya 7 mstari wa 2 nasema ni hao bamu bungulane hao malaika walioanguka wanasema, wakaambiana tutumie haiba yetu ya kiungu kuungana nao. Kuungana nao nani? Wanawake weusi, na kupata watoto. Watoto gani? Ambao si weusi tena. Na matokeo ya muungano huu yatazaa jamii ambayo itawaweka watu weusi katika utumwa. Ndio maana nikasema kwamba walichukua taswira ya mwanamke wa kwanza na kuanza kuibadilisha katika lengo lingine ambalo tofauti na Motugisi alivyofikiri. Wao watasema kwamba watachukua huyu mwanamke, watatembea naye, watazaa na yeye mtoto, na huyu mtoto atakuwa na rangi nyingine, na huyu mtoto anapozaliwa ndiye atakayeweka watu weusi katika utumwa. Je, huu ndio msingi wa taswira ambayo mtu alipata kuhusiana na mwanamke afanyiwe hivyo ili kwamba kiumbe kingine ambacho kiko tofauti na mweusi kipate kutokea? Jibu ni hapana. Ndio maana ndoa mchanganyiko, naposema ndoa mchanganyiko ilikatazwa, yaani mweusi kuoa za kuolewa na rangi nyingine ambayo si mweusi ilikatazwa, na hakuna swala la ubaguzi za nini, nyinyi hamupendani, hamuna nani, mnafikiri nyinyi n'importe quoi. Watu wajue mambo ya kiroho yako namna gani. Ndio sababu ilikatazwa, kwa sababu taswira ya mwanamke wa kwanza ilikubalika na agizo kuu la vitu, ilikubalika na agizo kuu la vitu. Kwa hiyo kila taswira nyingine ya mwanamke ambayo si mweusi, maana yake hiyo haikubaliki na agizo kuu la vitu, ndio maana yake. Kwa hiyo wewe ndio uolewe, waweza uoe nani, ujue kwamba haukubaliki, haujulikani, kwa sababu umepotea, umepotoka kweli kweli. Kwa sababu kila mwanaume mweusi atawakilisha taswira ya moto ya mtu wa kwanza, na taswira ya moto inaendana na taswira ya mwanamke aliyetoka ndani mwake ambaye pia alikuwa ni mweusi. Hivyo ndivyo watu wanavyotakiwa kulielewa jambo hili. Ndio maana katika kitabu cha Ngengeti ambayo watasema Esteri aiza Esther, sura ya 4 mstari wa 21 hadi 24 inasema, na mlinzi akamwambia Ngengeti, mrembo kama ujuavyo, taswira ya mwanamke tangu alfajiri, yani mapema kabisa, imezarauliwa na shetani Mudibabobe Rombai na wenzake. Kwa hivyo uliteuliwa kuangazia njia ya mwanamke mweusi aliyeketi katikati ya giza, na hii ndio sababu unaitwa Ngengeti, kwani wale tu walioanzishwa miongoni mwa watu wanajua kweli siri na umuhimu wa kiroho na kimwili wa mwanamke mweusi katika hali inayoonekana. Shetani Mudima Boberomba pia akijua kikweli siri na umuhimu wa kiroho na kimwili wa mwanamke mweusi, kwa hiyo alifanya kazi ya kumchafua ili apoteze utu wake wa asili. Tutaingia sasa katika kipengele cha pili ili kuonyesha sasa, hii ndio tuseme sasa ndio uso wa pili sasa. Uso wa kwanza ni taswira iliyofichika ya mwanamke mweusi ambayo tumeiona jinsi ilivyo. Sasa kipengele cha pili sasa, ambao ni uso wa pili sasa wa mwanamke, ni kuhusiana na umbo na uzuri wa mwili wa mwanamke mweusi. Umbo aidha maumbo na uzuri wa mwili wa mwanamke mweusi. Ndio maana tutawafunulia siku ya leo, ndugu zangu, kwa nini shetani anachukia mwanamke mweusi. Inapenda kuonyesha yeye si mweusi. Shetani Mudima Bobe ni mweusi eh? Ni kwa nini anachukia mwanamke mweusi? Na kwa nini mwanamke mweusi, aidha mwanamke tu tuseme, anadharauliwa na kutumiwa kama chombo cha ngono, kama mtumwa? Kwa nini? Mtaenda kujua kwa nini, ndugu zangu. Mtaona kuna wanawake ambao wanatumiwa kwenye klipu mbalimbali za nyimbo hizo, sijui video, utaona kwamba wamewekwa nusu uchi. Yaani wanachukuliwa wanawake kama vile ni vyombo tu, ni vyombo tu. Jiulize kwa nini? Kwa hiyo katika nyuso tatu za mwanamke, uso wa kwanza tumeona ni taswira iliyofichika ya mwanamke, na tukaona kwamba taswira hiyo ya mwanamke inakubalika na agizo kuu la vitu. Sasa uso wa pili wa mwanamke ni kuhusiana na umbo na uzuri wake wa mwili wake wa kimwili. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Bebotedi Mwanzo sura ya 2 mstari wa 22. Inasema hivi: udhihirisho wa mapenzi ya Loba hivyo Ulichukua picha ya tafakari ya moto ukautengeneza, yani uzirisho, ukautengeneza kutoka kwa utu wake. Tatu, yani mwanamke alitolewa kutoka katika roho ya moto, katika nafsi ya moto, katika mwili wa kimwili wa moto, ndipo mwanamke alitolewa. Ndani ya Biblia za kisasa wanawaambia kwamba Mungu alitoa ubavu wa Adamu, ubavu tu, na mwanamke anatoka tu ubavu, si ni nyama, ni nani? Ni mfupa, sio hata nyama. Huu ubavu hivyo hivyo ndio unatoka, kunatoka macho, kunatoka mdomo, ubavu tu, n'importe quoi. Lakini mwanamke wa kwanza ambaye ni mto alitolewa ndani, roho ya moto ilitoa, nafsi ya moto ilitoa, mwili wa moto ilitoa, ukafanywa mwanamke naye pia ambaye ametimia pa ameenea. Na aliyefanya ni udhihirisho wa mapenzi ya Luba ndio uliofanya hivi. Maana yake taswira ya mwanamke sasa ilivishwa. Sikilizeni kwa makini. Yaani taswira hiyo ambayo ilikuwa imefichika, aidha imefichwa, itavikwa. Na inapovikwa hiyo ndio hatari. Itavikwa kitu gani? Mnafikiri ni mavazi ya namna gani? Hiyo taswira hiyo itavikwa sasa. Na hapa ndipo hatari inaingia. Ndio maana watu hawaelewi kwa nini wanaume wanavutiwa sana na wanawake. Nasema unaweza ukavutiwa, lakini sio kutamani. Unavutiwa na wow, inakuvutia. Kwa nini wanaume wanavutiwa sana na wanawake? Hadi mnasikia watu wengine kama vile wanachanganyikiwa. Wengine wanaambia kwamba mwanaume amewekwa ndani ya chupa na mwanamke. Ni kwa nini? Ingawa haiwezekani, ni mambo yao, ni maneno yao tu. Kwa nini hayo? Mwanamke anayejijua vizuri anatembea, anatembea. Chichi. Wanajua jinsi wanavyotembea. Wanatembea, anatembea, anatembea. Wengine wanaweza kusema kwamba sura havutii hata kidogo, unapomwona kwa sababu haivutii. Lakini anapoona nyuma huko anasema hey, no, no, haiwezekani. Hili haliwezekani. Hivi hamjawahi kusikia hivyo? Ame huyu mwanamke angalia kwenye sura nini, lakini mwili ulivyo unasema no, hapana, no. No. Ni kwa nini? Kwa nini? Wengine wanasema wow, no, hii. Wengine ni kama vile watapata mshtuko wa moyo. Ni kwa nini hayo yote? Kwa sababu ya maumbo ya nyuma tu. Ni kwa nini sasa? Hivi unajua kwa nini watu wanaume wanavutiwa sana? Siongelei kutamani hapa. Naongelea kuvutiwa. Siongelee kutamani, kuvutiwa tu na gisi mtu alivyo. Hata unaweza ukavutiwa hata na kuongea kwa mtu, unaweza kuvutiwa tu na mwenendo wa mtu, unaweza kuvutiwa. Sasa nasema kuhusiana na maumbile ya mwanamke, kwa nini mwanaume anavutiwa sana na maumbile ya mwanamke? Hiyo ndio nasema, sijasema kutamani. Kutamani ni kitu kingine, kwa sababu kutamani hiyo sio vizuri. Yaani ni kitu tayari unaanza kukiamisha sasa. Unaanza kufikiria mambo mengine na hiyo sio vizuri. Lakini unaweza kumuona mwanamke anapita hapo anasema wow. Sijasema mwanaume ambaye ameolewa, ameoa kumradi aanze kusema hivyo mbele ya mke wake, ndoa itaisha. Maana mke wako mko naye unasema wow, mwanamke ni mzuri, naweza nikafanya hivi na hivi. Mke wako yuko pale anaweza akasema imeisha, imeisha, kulingana na ukweli kweli imeisha, kwa sababu tayari umeshatoa mawazo yako, hisia zingine unaanza kuzipeleka kwa mwanamke mwingine, na hiyo sio vizuri. Unaweza kusema kwamba ameumbwa vizuri, yuko sawa, good, haina tatizo, ni kawaida. Yuko hivi, haina tatizo, hilo sio kosa. Lakini ukiingia deep, ukiingia ndani hapo, neno nasema no, no stop. Hiyo haikuhusu, sio ya kwako. Kwa hiyo uende kuongelea kitu ambacho cha kwako kwa namna hiyo, hata kufikiria kutamani kwa namna hiyo. Sasa swali linabaki pale, ndugu zangu, ni kitu gani kinachowavutia wanaume? Na mimi niko mwanaume, si ndio? Bon, ni kitu gani ambacho kinawavutia wanaume kutoka kwa wanawake? Kwa sababu taswira ya mwanamke katika kipengele cha kwanza ambacho tumeiona, ambayo imefichwa hiyo taswira, itavishwa sasa maumbo. Alafu tena itawekwa na uzuri wa mwili.
Ndio maana mwanaume anatakiwa kuwa anavutiwa na mwanaume. Mtaelewa kwa nini, tutaingia deep zaidi, mtaelewa vizuri. Kwa hiyo namna mwanamke alivyochongwa, jinsi alivyowekwa uzuri na maumbo aliyowekwa, ilisisimua wivu wa kutia, yani wivu ambao unatisha katika ulimwengu wa uchawi. Na narudilia tena, hiyo taswira ambayo ilikuwa imefichwa ilipotolewa, sio kwamba ilitolewa ikaachwa hivyo, ilienda tena kutengenezwa vizuri alafu ikawekwa maumbo uzuri, na ulimwengu wa giza la kichawi ulipo unasema no, hatukubaliani na hili. Unasema no, haiweze, ila haliwezekani, ila alipiti hata kidogo. Na mtajua kwa nini walisema hivi, kwa nini haipiti. Shetani mlima bobe akasema no, sikubaliani. Malaika walioanguka akasema no, no, hatukubaliani hata nasi pia. Demon hazijakuwa hivyo, hazijakuwa. Demon hazijazaliwa duniani. So no. Ndio maana wanawake muko katika hatari. Wanawake muko hatarini. Mwelewe vizuri, wanawake muko hatarini, dada zangu. Mnapoangalia katika nchi ya India huko, wao ni mabingwa. Yaani ni mabingwa. Yaani wanashika wanawake utafikiri labda ni jogoo ambazo zinashika sijui kuku. Ni hatari kule. Ni mambo ambayo wanayafanya hivyo hivyo tu kwa wanawake. Kwa nini hayo? Kwa nini wanawake dunia mzima katika nchi mbalimbali ambazo kuna hizo dini zinazosemekana kwamba zimefunuliwa, mtaona ndani ya hizo dini, yani wanawake hawana hata haki ya kuzungumza. Mtajiuliza kwa nini wanawake hawawezi hata kuendesha gari kwa sababu ni wanawake. Yaani mwanamke hatakiwi kufanya mambo kama haya, yeye anatakiwa tu kukaa nyumbani na kuzaa watoto. Mjiulize kwa nini. Hata katika hizo dini mtakuta wanawake wanawekwa sehemu zao huko, wanaume huko, kitu kwa sababu hakuna sababu kama hizo tunazijua. Kwa nini haya yote? Kwa nini mwanamke ndiye anayepitia haya yote? Mnajua kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu wanamwogopa mwanamke. Ninaposema wanamwogopa mwanamke, muelewe vizuri, sio kwamba labda mwanamke ana nguvu ya kupigana na mwanaume zaidi sana kusema no, si kwa namna hiyo. Wanamwogopa mwanamke. Na ikiwa mnapenda kuelewa katika lugha nyingine, wanamuonea mwanamke wivu. Yaani wanamuonea mwanamke wivu. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu kilichowekwa katika taswira ya mwanamke hadi shetani mudima bobe mwenyewe nikasema hakukubaliana na hicho kitu kilichowekwa ndani ya mwanamke. Malaika walioanguka nao pia hatuwezi kukubaliana na hilo. Bali moto yeye mwanaume wa kwanza alikubaliana na hilo, akasema yes, ni vema, nafurahia. Sasa mwanamke ametoka ndani mwake naye pia akafurahia, akasema yes. Lakini ulimwengu wa giza la kichawi hawakubaliana. Ndio maana tunaenda kuwafunulia sasa, ndugu zangu, katika kipengele hiki cha pili kuhusiana na uso yani tuseme sasa ni uso wa pili sasa wa mwanamke ambao ni kuhusiana na uzuri wake na maumbo pia aliyowekewa. Kwa hiyo tumeona kwamba taswira ambayo moto aliyopata ilitolewa ndani ya moto, ilitolewa, ile tumeshaliona tayari, kwa sababu ilikuwa tayari ilipotoka ilikuwa imefichwa kwanza, sasa inaondolewa, inaenda kutengenezwa sasa, inafanyiwa kazi, inaenda kupambwa. Hapo kwenye mapambo ndio tatizo ambalo limeingia katika dunia, katika ulimwengu wa kichawi. Kwa hiyo ataenda kuvikwa hiyo taswira, itavikwa sasa maumbo, itavikwa uzuri, na itakaposimama hiyo taswira ambayo itakuwa tayari imeshakuwa ni umbo, ni mwili ambao unatulia, itaanza kutembea sasa. Mwanamke anatembea sasa.
Lazima itavutia. Lazima itavutia. Lazima hiyo taswira itavutia. Lazima itavutia. Yaani unapoona machafu ya mwanamke lazima uvutiwe. Yaani unapoona mdomo wa mwanamke lazima uvutiwe. Miguu uvutiwe. Hata nyayo, kucha lazima uvutiwe. Nasema lazima uvutiwe. Kwa sababu katika kila sehemu ya mwili wa mwanamke kuliwekwa kitu cha kuvutia mwanaume, ikiwa mwelewa. Narudilia tena. Katika mwili wa mwanamke, katika kila sehemu ya mwili wa mwanamke kuliwekwa kitu cha kuvutia mwanaume. Wengi watasema, ah, bwana, unaona sasa ni ulimwengu wa kiroho ndio umetuingiza katika haya yote. No, sio kwa namna hiyo. Waliweka hivyo katika lengo kwamba, kwa sababu lazima ikiwa unapenda kueneza hesabu kuzirisha hesabu inayojulikana, lazima uizirishe kwa furaha, si ndio? Upende. Sio kwamba labda huko huko tu hauna hata furaha, ntazaa tu. No, sio hivyo. No, lazima upende, ufurahie kile kitu ambacho unachokiona, ili kwamba hata mtoto atakayezaliwa azaliwe katika furaha. Ndio maana katika kila sehemu ya umbo la mwanamke kuliwekwa hilo jambo la kumvutia mwanaume. Ndio maana naweza kusema ni kawaida, ingawa sio kawaida kwamba mtu atamani mwanamke, ni kawaida nyinyi kuona kwamba mwanaume anavutiwa sana na mwanamke. Wakasema kisha moto akasonga mbele kwa neema, yani alitembea kwa neema. Hapo tayari maumbo yamesha kila kitu. Sasa anasonga aende wapi? Anaelekea wapi? Maana alitolewa akaenda kutengenezwa, alafu sasa boom, aje sasa kwa nani? Kwa moto. Hiyo safari ya kutoka pale kuingia hadi kufika kwa moto, ni nini kilitendeka hapa? Kisha mto akasonga mbele kwa neema. Yaani mwili sasa kama vile ni nafsi, kwa sababu ni nafsi, ni mwili wa nafsi inatembea kwa neema. Kwa sababu mwili ulitengenezwa kwa ajili ya hilo, ili kutembea namna hiyo kwa neema, sio kwa kujivuna hizo namna gani hapa. Yaani anatembea kama malkia, tunaweza tukasema sio malaika, kama malkia, anajijua yeye ni nani. Ndio maana mwanamke anapotembea, yani anachukua muda wake. Mjawahi kuona vizuri eh? Mwanamke anachukua muda wake. Labda huku tuliko ndipo utaona wanawake wanatembea tembea, so wako na haraka haraka, sijui wanaenda wapi. Hii tiki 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 tiki, huyu anaenda ndani ya basi, traini, eh, muda wangu umekimbia, prr, anaenda nao. Lakini mwanamke anayejijua vizuri, kwa mfano wasi, yani anatembea kwanza, kabla ya kutoka anajiangalia kwenye kioo, anaangalia niko sawa, pu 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 pu, anapita anaenda, anapoona kwa labda kavumbi kameingia kwenye mguu, anapangusa, okay, niko sawa. Anasonga, anaendelea. No, no, no. Yani anatembea tip tip, wengine wanasema anafanya maminyanga, yani anajielewa, anatembea. Ikiwa na nywele ndefu anafanya nywele zake hivi, anaenda tip. Anatembea hivyo ndivyo ilivyo. Haya yote kwa nini? Kwa nini haya yote? Kwa sababu katika msingi mwanamke aliumbwa ili awe anatembea namna hiyo kimsingi. Yaani anatembea kwa neema, sio kwa kiburi aweza kufanya mambo mengine, no. Na namna atakavyotembea itakuvutia wewe kama vile mwanaume, lazima ikuvutie. Sisemi kutamani, kukuvutia. Yaani unafurahia usema wow. Lazima uvutiwe. Hiyo iliwekwa. Kisha mto akasonga mbele kwa neema kuelekea moto kutoka katika kati ya miti ya monda, yani bustani, akisindikizwa na Mutatedi. Loba roho anayewaanzisha, anayewaongoza na kuwatoaza walioanzisha. Mutatedi ndiye aliyekuwa naye.
Ndani ya Biblia za kisasa, au Mungu akampeleka, anatembea na achana huko. Tuko na Mutatiti. Mutatiti ndiye anamshindikiza nani? Kwa sababu mtu yeye hajui mtu lazima aende kwa mtu, lakini lazima atapelekwa. Apelekwa kwa mtu. Ndio maana mtakuta hata ndani hao wanaosema wanafunga ndoa za nini, utakuta ni baba ambaye analeta binti wake kwa mume. Wanapenda kuiga kile ambacho kilitendeka, kwa sababu ni Mutatidi ndiye anayemleta mtu kumpeleka kwa moto. Kwa hiyo mwanamke anashindikizwa na Mutatidi, mudiedi, yani kiongozi ndiye anayemuongoza. Na ndio maana mwanamke ikiwa anajijua kwamba yeye ni mzuri, kwa sababu kuna wanawake wengine hawajijua kwamba wao ni wazuri. Mwanamke akijitambua kwamba yeye ni mzuri, anapotembea njiani, hata kama pembeni yake hakuna mtu yeyote, yeye yuko mwenyewe kimwili, eh? Yeye anajua kwamba hayuko peke yake. Amjui hili, tutawaambia. Yeye anajua kwamba hayuko peke yake, kwa sababu anajua kwamba anashindikizwa na uzuri wake aliona unamshindikiza. Yaani anashindikizwa na kile ambacho unakitamani wewe mwanaume. Anajua kwamba hayuko peke yake, yaani anashindikizwa. Na katika maana iliyofichika ni Mutatedi anayemshindikiza mwanamke. Oh, loba. Hivi ndivyo ilivyo mnavyotakiwa kuelewa mambo ya kiroho, ndugu zangu. Hivyo wakati wa safari Mutatedi alimfunulia Muto fumbo la siri ya uhuru na hiari ya kuamua na uwezo wa utu wake mbele ya chanzo chake ambaye ni Mungu. Maana yake ni nini? Tutarudi kwenye ile andiko baadaye ili kwenda kuwafunulia ni nini ambacho wanatukiongea. Kwa hiyo sasa tutaenda kuonyesha kitu ambacho shetani Mudima Bobe hakupenda na hakipendi kwa mwanamke. Maana tuliwaambia kwamba wakati alipomuona mwanamke kwake hakukubaliana na hilo jambo. Na kwa nini tunasema kwamba mwanamke yuko katika hatari? Tutawaambia kwa nini. Na kwa nini mwanamke anatumiwa kama chombo cha ngono? Kwa sababu shetani anapenda iwe hivyo, kwa sababu ulimwengu wa kichawi unapenda iwe hivyo, kwa sababu hao wanaume waliopotoka wanapenda iwe hivyo. Kwa nini? Kitabu cha Mwanzo Bebotedi sura ya 6 mstari wa 1 hadi 3 nasema, basi watu wa kwanza, yaani weusi, walipoanza kuongezeka juu ya uso wote wa dunia, kuna mkato, nao wakazaa binti weusi warembo na wenye fahari, wenye uzuri wa ajabu, kuanzia kwenye nyayo za miguu yao hadi juu ya vichwa vyao, hapakuwa na kasoro yoyote ya mwili ndani yao. Hapakuwa kasoro yoyote ya mwili ndani yao. Kuna video ambayo nimetoa, nafikiri ngali niliongelea njama ya kichawi, ambapo tumeona kwamba kuna mwanamke aliyemjia Mukaisidi, alimjia Danieli, na mnajua maneno aliyoyasema. Alisema, nakujia mfalme, nakujia wakati huu, usiku huu, kama tunda lililo tamu. Nafikiri mnakumbuka haya mafundisho ambayo tumeyatoa sasa hivi siku hizi mbili. Ndio maana watu wanapomtazama mwanamke, yaani mwanaume ndio tuseme, mwanaume anapomtazama mwanamke moja kwa moja, yani kuna aina ya hamu anayohisi, kwa sababu mwanamke katika uashiria ni kama vile tunda ambalo ni zuri, ambalo linatakiwa kuliwa. Mwelewe hivi katika siri. Hichi ndio kitu ambacho mwanaume anakiona, kwa sababu wanawake wengine walio wengi wanaweza wakajiuliza, kwa nini wanaume nao pia wanatazama tu wanawake, je, kwenye makalio nini, wewe wanaangalia yani mwanamke kweli unaweza ukajiuliza hivi ni kitu gani ambacho kinatendeka? Kwa nini mwanaume yuko hivi hivi na hivi? Ni kweli dada, wanawake wanaweza wakajiuliza hizi swali, kwa sababu wewe ni mwanamke, huenda huwezi kuelewa, bali yeye mwanaume anajua, anaelewa, anaweza kuelewa. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu mtu alifikiri Mwanamke. Yeye aliwaza mwanamke, na alipomfikiria alifikiria pia huyo mwanamke akiwa na maumbo. Kwa hiyo moja kwa moja inavutia, ilivutia moto. Kwa nini isimvutie tena mwanaume naye pia? Kwa sababu yeye ametokana na moto pia, na hicho kiko ndani ya mwanaume, na ndio maana mnaona hivyo. Unaweza ukavutiwa, lakini sio kutamani. Ndio tunasema vizuri, unaweza ukavutiwa na jinsi mtu alivyo, ila sijamaanisha kwamba kutamani ni vizuri. Hapana, hiyo ndio dhambi, hiyo ndio sio vizuri. Nafikiri hapa mnaelewa vizuri ndugu zangu. Sasa wanawaambia katika Mwanzo 6 kwamba basi watu wa kwanza, yaani weusi, walipoanza kuongezeka juu ya uso wote wa dunia, nao wakazaa binti weusi warembo na wenye fahari, wenye uzuri wa ajabu, kuanzia kwenye nyayo za miguu yao hadi juu ya vichwa vyao, hapakuwa na kasoro yoyote ya mwili ndani mwao. Mstari wa pili, walikuwa wakamilifu kwa uzuri. Hey, Loba. Narudilia, walikuwa wakamilifu kwa uzuri. Mshikilie hili neno, mshikilie vizuri hili neno, wakamilifu kwa uzuri, mlishikilie vizuri. Baadaye mtaenda kuelewa kwa nini, mtaenda kuelewa kitu fulani. Ndio maana mtajua kwamba mwalimu ni mmoja tu, Zulula 100. Mwelewe vizuri. Walikuwa wakamilifu kwa uzuri, wazuri sana hivi kwamba walipendeza kuwaona. Hakuna kiumbe kingine cha nchi kavu isipokuwa moto na mto, na wale waliotoka moja kwa moja kutoka ndani ya mto wangeweza kulinganishwa nao kwa uzuri. Walionekana kama mapambazuko, na mchoro wa viuno vyao ungeweza kumkosesha utulivu mtu yeyote asiyeanzishwa ambaye angewatazama, kwa sababu wakati huo ulikuwa bado wasioanzishwa walikuwa bado hawajakuwepo. Ndio maana wakasema kwamba kungelikuwepo na asiyeanzishwa kwa wakati huo, ambaye lazima angelifanya nini? Angeliwatambua kwa uzuri ambao ulikuwa. Kwa hiyo Biblia inatufunulia kwamba wanawake kwenye Mwanzo huko walikuwa wazuri kweli kweli, hawakuwa na kasoro yoyote kwenye miili yao, lakini hawawezi kuwa wazuri kuliko mto mama yao. Hilo haliwezekani, kwa sababu mtu anabaki kuwa mwanamke mzuri wa nyakati zote. Hilo sio kwa wakati huu ambapo mtoto anaweza kuwa mzuri kuliko mama yake. Zamani haikuwa hivyo. Kwa mto haipiti. Mtu anakuwa mzuri kwa wanawake wote weusi na wengine wote ambao wanaweza kutokea. Mtu anabaki kama jinsi alivyo. Kwa hiyo watoto wengine watakaozaliwa kweli walikuwa ni wazuri, lakini mtu anabaki kuwa mtu tu. Lakini pamoja na hilo, katika mstari wa pili tumeona kwamba wa Mwanzo sura ya 6 wanatuambia kwamba walikuwa wakamilifu kwa uzuri. Hili ndio neno ambalo niliwaambia kwamba mshike vizuri. Kwa nini hapa imeongelewa kwamba walikuwa wakamilifu kwa uzuri? Ndio maana unatakiwa kuelewa kwamba kiumbe kingine ambacho kilichoongelewa kwamba ni kikamilifu kwa uzuri ni Shetani mlima pia ambaye alikuwa ni kabla ya kuanguka aliitwa kerubi aliyepakwa mafuta, naye pia alielezewa kwamba alikuwa ni mkamilifu, yani alikuwa kamili kwa uzuri. Sasa mtaelewa nini ambacho kinaendelea. Ndio maana katika kitabu cha Embisane, yani Yuda sura ya 2 mstari wa 6 nasema alikuwa na mabawa mane. Ndio nani huyo? Ndio kerubi huyo aliyeanguka. Alikuwa na mabawa mane yaliyonyooshwa kama mwali wa moto, naye alikuwa na uzuri kamili. Hey! Alikuwa na uzuri kamili. Tumeona wanawake katika kitabu cha Mwanzo walikuwa wakamilifu pia kwa uzuri, na pia kerubi wa awali, mpakwa mafuta wa awali, naye pia alikuwa kamili. Yaani wanawake kamili, kerubi kamili. Mnaona hicho kitu, mnaona vizuri? Kwa hiyo nikupenda kusema kwamba mwanamke amechukua nafasi ya uzuri wa kerubi aliyekuwa nao. Hilo ndio tatizo. Shetani akasema no, haiwezekani.
Kwa hiyo ule uzuri ambao shetani mlima kabla ya kuanguka alipokuwa bado kerubi ndio aliuona kwa mwanamke mweusi. Yaani huu ndio uzuri ambao mwanamke alipambwa nao pia. Akasema no, ila haliwezekani. Ndio maana mwanamke yuko katikati. Anasema haiwezekani. Kwa sababu yeye shetani mlima bobe kabla ya kuanguka alikuwa akisema kwamba yeye ni mzuri. Alikuwa mkamilifu kwa uzuri. Maana yake wakati moto alipopata taswira iliyofichika ya mwanamke ndani mwake, ndani ya roho yake, roho zote za agizo kula vitu tumeona kwamba zilikubaliana na hiyo taswira ya moto. Yaani uzuri huo ukachukua nafasi ya uzuri ambao kerubi alikuwa nao kabla ya kuanguka. Ndio maana shetani mlima bobe akasema ili haliwezekani. Tazama yule ambaye anakuja kuchukua nafasi yangu, huyu mwanamke, no, haiwezekani. Ndio maana imeandikwa kwamba moto alidhihirishwa ili kudhihirisha hesabu inayojulikana, na malaika walioanguka walielewa katika njama yao walipokuwa katika njama kwamba yule mwanamke yule ambaye ametokea, yule mwanamke yule, yule ambaye wanamuona yule ndiye anayewakilisha maangamizi yao. Hivi mnaelewa vizuri? Huyu mwanamke ndiye atakayefanya wao waangamie. Na hivi ndio hivi, na ndio kweli eh? Ni mwanamke ndiye atakayefanya kwamba shetani mlima bobe, malaika walioanguka wapate kuangamia sasa, watoweke. Kwa sababu ni kupitia huyu mwanamke watoto watazaliwa, hesabu itaenea na wao wakatolewa. Wakasema no, hilo haliwezekani. Ndio maana wanamchukia huyu mwanamke mweusi. Wakasema no, hili haliwezekani. Shetani mlima bobe alipoona hivyo akasema no, hapana. Malaika walielewa kwamba ni mwanamke huyu ndio msingi wa kila kitu kuhusiana na kuondoka kwao, kutolewa kwao. Msingi wa kuchukua nafasi zao ni huyu mwanamke huyu. Ndio maana shetani mlima bobe ana hasira, na kutokana na hilo ndio maana alipitia tena akaenda kwa mwanamke kumshawishi mwanamke. Lengo lilikuwa nini? Lengo lilikuwa kwamba aondoe ule uzuri aliokuwa nao mwanamke, asifanane naye, asiwe kama jinsi alivyokuwa yeye kabla ya kuanguka, ili abomoe ule uzuri ambao mwanamke alikuwa nao, kwa sababu hataki mtu awe kama yeye kabla ya anguko. No, hiyo inampatia uzuri. Ndio maana mnajua kwamba hata wakati ambapo Ezekiel Nginya alipoenda kwamba alipoimba kuhusiana na yeye, aliimba, alimkumbusha jinsi alivyokuwa, inaumiza. Ndio maana tunaenda katika kitabu cha Bebotedi sura yake ya 39 mstari wa 9 ili kuonyesha namna gani walioanzishwa na watu wengine walivyomuona mwanamke mweusi katika maana ya kinabii aidha na ya kiroho. Bebotedi sura yake ya 39 mstari wa 9 nasema, lakini Diuse, hapa inaongelea kuhusiana na wale watoto wa Yuda, sio Yuda Iskariote, hapana, Yuda yule mtoto wa Yakobo. Kuna watoto wake, alikuwa na watoto watatu wavulana. Mmoja alikuwa ameoa, mke yeye akafariki. Alafu Yuda akamwambia mtoto wake wa pili aende na mke wa kaka yake ili kwamba apate kumzalia uzao, kuendeleza uzao. Nafikiri mnajua hii historia. Sasa huyu mtoto wake wa pili huyu ndio anaongelewa hapa. Anaitwa kwa jina la Diuse. Nasema lakini Diuse alitaka tu kuwa na uhusiano wa karibu na Lende, ndio huyu mwanamke, kwa sababu alikuwa mwanamke mweusi mzuri sana na mwenye mwili kamili. Tena hilo neno la kamili limekuja tena. Alikuwa na mwili kamili, yaani mwili ambao alikuwa nao ulileta tu hamu kwa huyo mwanaume, yaani kuridhika tu hata na mwili jinsi anavyo, maana ulikuwa ni mwili ambao uko kamili, na kwa sababu mwili huo ulikuwa ni kamili, alitamani mwili huo, na anapoenda alikuwa na furaha kwa sababu mwili ulikuwa ni mzuri, ulikuwa umekamilika. Wimbo ulio bora Mienge mwabona mienge, sura yake ya kwanza mstari wa 15 nasema, jinsi ulivyo mrembo rafiki yangu, jinsi ulivyo mrembo, macho yako ni kama njiwa. Hey! Me kwa nini njiwa? Me angelisema kwamba macho yako ni kama tai, si ndio? Aidha ndege mwingine. Me kwa nini njiwa, ndugu zangu? Ndio maana mnatakiwa kuelewa kwamba mtu ambaye mwenye hekima anapozungumza, kaka zangu, dada zangu, anazungumza katika aina tatu, mwili, nafsi na roho. Hapa anayezungumza hapa ni Mormon ambaye wataita Suleiman. Anaongea, anamwambia mke wake kwamba jinsi ulivyo mrembo rafiki yangu, jinsi ulivyo mrembo, macho yako ni kama njiwa, kwa sababu yatakuwa kama vile macho ya njiwa, si ndio? Kwa hiyo Mormon anafananisha macho ya mke wake kama vile macho ya njiwa. Kwa nini? Kwa nini njiwa? Mtaenda kuelewa vizuri. Anapozungumzia njiwa, mwanafikiri anazungumzia tu njiwa tu kawaida. Kweli tunajua kwamba kuna njiwa ambazo ni za kawaida, zipo tu katika hali inayoonekana, si ndio ndugu zangu? Zipo, ni kweli. Kuna njiwa katika hali inayoonekana. Bali tutaingia ndani katika maana iliyofichika ili kuongelea kuhusiana na kwa nini ametumia msemo wa njiwa. Wimbo ulio bora, Kantike li Kantike, aiza Mienge mwabona mienge, sura yake ya 5 mstari wa 12 nasema, macho yako ni ya fumbo na ni mfano wa njiwa kando ya vijito vitakatifu. Narudilia, macho yako ni ya fumbo na ni mfano wa njiwa kando ya vijito vitakatifu. Hapa ni njiwa ambayo inapatikana kwenye, yani iko kwenye, kando ya vijito vitakatifu. Yani ni njiwa hizo, yani zina uwezo wa kufika kando ya vijito ambavyo ni vitakatifu. Maana yake ni kitu gani? Hawaongelei ulimwengu wa hali inayoonekana hapa. Hapa wanaongelea kuhusiana na nafsi sasa, astrali, ulimwengu wa nafsi. Maana katika ulimwengu, katika Wimbo Ulio Bora sura yake ya kwanza mstari wa 15 tumeona kwamba wanazungumzia kwamba njiwa katika hali inayoonekana, si ndio? Yaani mwili. Ila katika Wimbo Ulio Bora sura yake ya 5 mstari wa 12 wanazungumzia njiwa kando ya vijito vitakatifu. Hapa sasa wanaongelea nafsi, ndio wanazungumzia hapa. Sasa kwa nini anachukua mfano wa njiwa kuongelea macho ya mwanamke? Kwa nini? Kwa nini mwanamke anapokuwa anatazama, yaani unaona kama vile macho yake yanakuvutia? Kwa nini? Ni kitu gani? Wengi wanaangalia, wanatazama, wanapiga jicho hivi. Kabla anakuangalia kama vile kuangalia, anaangalia pembeni hivi. Kwa nini haya yote? Mienge, Zaburi 68:14 nasema, ingawa ninyi mnapumzika katikati ya miti mitakatifu, mabawa ya moto unaowaka wa roho zenye vichwa vya njiwa. Aha. Mabawa ya moto unaowaka wa roho zenye vichwa vya njiwa zimefunikwa kwa mawe yanayometa, na miili yao inang'aa kama mawe ya thamani, nyuso zao zinang'aa kama umeme, macho yao kama miali ya moto, mikono yao na miguu yao kama mng'ao wa dhahabu safi. Ndio maana unapotazama macho ya mwanamke yani unavutwa, yanakuvutia. Na ndio maana mwanamke anaweza kafanya macho kama jinsi mnavyojua, anaweza kashusha, anapandisha hivi, na wewe uliye pale unaangalia, ih, ananitazama, ih, ananiangalia, labda ananipenda. Wow. Yeah, kwa sababu mwani hivyo. Hivyo ni hivyo, kwa sababu nyuma ya macho hayo ya huyu mtazamo kuna roho zilizo katika umbo la vichwa vya njiwa zinazokuvutia. Ni roho za giza kula vitu ambazo ziko nyuma ya hayo ya mtazamo. Ndio maana angalieni vizuri njiwa. Hivi umeshaona njiwa? Mwangalie njiwa tu kawaida, mwangalie gisi macho yake, gisi anavyofanya macho yake. Labda mjaona njiwa. Na ndio maana mtaona hao wanawake walio wengi wanaweka kope kama utafikiri labda ni ndege, unafikiri kitu gani? Kwa sababu wanapenda kutoa kitu fulani ambacho ni nini ambacho wanatafuta zaidi. Wewe tayari una kope zako, lakini unaongeza zingine. Lengo ni nini? Ndio maana kuna wakati nauliza, unataka kuwa kama njiwa aidha kama ndege tuseme? Ni kwa sababu kuna kitu ambacho wanajua kilicho katika mtazamo, katika macho. Ni kitu gani ambacho kinatazama? Kitu gani ambacho kinavutia?
Ndio maana ndugu zangu, shetani mlima bobe hawezi akafurahia kumvumilia mwanamke hata kidogo, amvumilii mwanamke hata kidogo. Ndio maana atapitia kwenye au wanaume wa dini kama nilivyosema, atapitia hizo dini zinazosemekana zimefunuliwa, atapitia huko shetani mlima bobe ili kubomoa taswira ya mwanamke, ili kumzuia kwamba asizungumze, ili mwanamke asivae hata vizuri. Mwanamke anapochukua kaptula anavaa inafikia kwenye magoti, haiwezekani, huko uchi, yuko uchi kwa kitu gani? Ni kitu gani? Tuwe serious. Yeah, anaonyesha sijui anaonyesha kitu gani? Sasa wana wivu na mwanamke, hawataki mwanamke. Niliona wanawake wengine wanafanya sport, wanafanya mazoezi, lakini watu wamefunika kuanzia juu hadi chini. Nasema sasa haya mazoezi ambayo mnayafanya namna gani? Haiko tena vizuri, sio vizuri. Lengo ni nini hasa? Oh, mwanamke akivaa hivi, oh no, hapana, hapana, kitu gani tena? Ndio wa kwanza tena kwenda kutazama hawa wanaoita makahaba na mengine. Wa kwanza macho tena kule du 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 du. Kwa nini? Na tena wanaenda hivi kufanya hivi, lakini huko wanajiita wao watakatifu, lakini nje wanaenda kufanya mambo ya ajabu tena na watu wanawake ambao wamevaa vimini hasa mambo mengine. Huu si unafiki huo? Maana wanachuki na mwanamke, hawamtaki mwanamke. Hicho kilikuwa kipengele cha pili, aidha uso wa pili wa mwanamke. Tunaenda kumalizia sasa na uso wa tatu, sasa kipengele cha tatu cha mwanamke. Kwa hiyo tumeona kwamba kipengele cha kwanza kumrasi ilikuwa ni taswira ya mwanamke ambayo imefichika. Ya pili tukaona kwamba hiyo taswira sasa itawekwa, itapewa maumbo, itawekwa uzuri wa mwili. Na tatu sasa, kipengele cha tatu sasa tutaenda kuongelea, yani ndio uso wa tatu, yani hiari na uwezo wa utu wake mwanamke kuelekea mwanaume, yani uwezo alio nao, uwezo yes, aidha mamlaka, tunaweza tukasema sio mamlaka ya kupigaza wa mengine, lakini mtaenda kuelewa kwa nini tunasema hivi. Hapa tutaongelea hiari ya mwanamke na ambao na uwezo alio nao kwa mwanaume. Huu uwezo unamaanisha kitu gani? Kwa sababu tunajua kwamba mwanamke anatumia uwezo wa kutosha zaidi sana kwa mwanaume kutokana na gisi tu alivyo, sio kwamba atafanya mambo ya ajabu ajabu, no, kutokana tu alivyo anatoa uwezo wale ya juu ambao unamsumbua mwanaume. Kwa nini? Ndio maana utakuta wanaume wengine wanapoona hivi, yani utakuta hayuko sawa, yani naona sijui wengine wanaongea mambo ambayo wanayajua wenyewe, wengine wataenda kutongoza, wengine sijui ni hivi. Mwanamke anapotembea inasumbua, anapoongea, anapofanya hivi, wengine yani wako hivi. Ni uwezo alio nao ambao yani unavutia, unakokota mwanaume. Yani kwa nini hayo yote? Hiki ndio kitu ambacho tutaenda kuongea, kwa sababu hayo yote yanatokea kwa sababu katika kipengele cha tatu, yani mwanamke alipewa hiari. Mwelewe vizuri, alipewa hiari na ana ufahamu wa hiyo hiari yenyewe na uweza alio nao. Ndio maana mnaona hii. Kwa sababu mwanamke anayejijua vizuri, anapotembea anajijua jinsi alivyo, ina maana kwamba ana ufahamu wa namna alivyo na hiari hiyo aliyopewa, anajua kwamba ana maumbo mazuri, ana uzuri, anavutia, tayari ana ufahamu kwa sababu amepewa hiari. Kila hapa mnaelewa vizuri. Sasa kuwa na hiyo hiari na kujua haya yote yatamfanya mwanaume huko kuteseka kwa namna moja hizo nyingine tukasema. Hiki ndio kitu ambacho tunaenda kuongelea kwenye kipengele hiki cha mwisho. Kwa hiyo mwanamke ana ufahamu wa hiari yake, ya utu wake. Na ndio maana tunaona kwamba katika dunia hii kuna maafa ya kutosha zaidi sana. Yaani kuna matatizo ambayo yanatokea. Nimesema kuhusiana na vita ambavyo vinatokea kwa sababu ya mwanamke, falme ambazo zinaanguka, wengine wanapambana kwa sababu ya mwanamke. Haya mambo yalitendeka kwa sababu ya mwanamke. Kwa hiyo uso wa tatu wa mwanamke ana ufahamu wa hiari yake na uwezo alio nao kumrazi juu yako we mwanaume. Kitabu cha Bebotedi Mwanzo sura ya 2 mstari wa 22 nasema hivyo, wakati wa safari yao ni moto huyo, si ndio tukasimamia pale ambapo Mutati alimpeleka, anaenda kumpeleka kwa moto.
Hivyo wakati wa safari yao, Mutatedi alimfunulia Muto fumbo la siri ya hiari ya kuamua na uwezo wa utu wake mbele ya chanzo chake, mbele ya chanzo chake. Kwa hiyo hiari ni kitu gani ndugu zangu? Hiari, kila mtu anaweza kaongea kuhusiana na hiari. Hiari yani ni uhuru, yani mtu yuko huru kuchagua kile anachokitaka, yuko huru kuamua kile ambacho atakula, atavaa, atajivika. Una uhuru wa kufikiri unachotaka. Huo ndio uhuru, aidha ndio hiari tunaweza tukasema. Na alafu tena unakuwa mwamuzi mwenyewe wa hiari ambayo umefanya nini, umeichagua. Hiyo ndio hiari, hiyo ndio hiari. Alafu naendelea kusema na uwezo wa utu wake mbele ya chanzo chake. Nyoka, yani Bibotedi sura yake ya 3 mstari wa 6 inasema nyoka dragon ilimshawishi Muto kitivo cha hiari, ambaye naye aliishia kuzingatia kwamba mafundisho ya roho wa sayansi ya mema na mabaya yangefaa kwa fumbo la ufahamu wa mwili wake wa kimwili. Tunasimama kwanza hapa, alafu tunaingia ndani. Ndio maana watu wanapoona mwanamke wao watasema kwamba ni mzuri kama jinsi nilivyosema, maana Muto mwenyewe, Muto mwanamke wa kwanza alichukulia namna hiyo. Aliona kwamba mafundisho yanayotokana na ule mti wa sayansi ya mema na mabaya yatakuwa ni mazuri kwa ajili ya ufahamu wa mwili wake wa kimwili. Kwa hiyo haya mafundisho yako vizuri kwa ajili ya mwili wake wa kimwili. Mnaelewa hilo? Kwa ajili ya mwili wake wa kimwili. Haya mafundisho yameendana vizuri na mwili wake. Kwa hiyo hayo yataingia ndani ya jeni za mwanamke, na wanawake sasa watakaozaliwa baadaye, wanaume watakapowatazama, watakapowaona, wao wataona kama vile ni tunda. Ndio maana yake, kwa sababu ni mafundisho ambayo mtu aliyapata kwa ajili ya ufahamu wa mwili wake, nawe pia unayaona ni kama vile ni tunda ambalo unaliona, na kwamba ingekuwa ya kupendeza kwa ajili ya kuangazwa kwa nafsi yake. Yes. Na kwamba ingekuwa, yani haya mafundisho yangekuwa ya kupendeza kwa ajili ya kuangazwa kwa nafsi yake. Hapa ndio maana mara unaweza kuona mwanamke kimwili kama jinsi nilivyosema, au mtaki kwa jinsi alivyo, maumbo yake sio labda hayakuvutia, lakini kupitia macho yake, kwa mfano unapomtazama kwenye macho, yani unaona kama vile ni macho yake yanakuvutia, unajihisi wow, kama vile unavutwa na macho, ingawa sehemu zingine za mwili wake sio type yako, aidha sio kama jinsi unavyopenda, lakini yani ni macho ndio yanakuvutia. Kwa nini? Kwa sababu sasa hapo ni swala la nafsi, ni nafsi ndiyo inayofanya kwamba uvutiwe sasa na jinsi alivyo. Hiyo ni nafsi inayofanya hivi. Ndio maana ndugu zangu, mwanamke kwenye kipengele cha tatu, na yeye hapa anasema sasa, na yenye thamani ili kufikia ukomavu wa kiroho wa utu wake wa kiungu, yani roho. Hiyo ndio ya tatu sasa. Ndio maana mwanamke akiingia katika hali ya kiroho, yeye anaendelea sana, anaendelea sana mwanamke, ili mnatakiwa kulielewa. Ndio maana tuko hapa, walio wengi ni wanaume, si ndio? Kuna kaka zetu ambao wanawake wake zao, lakini wao bado wamebaki huko katika hizo dini. Nijiulize kwa nini? Kwa sababu mwanamke akiingia katika kiroho, kumuondoa ni vigumu. Maana akikubali yani kitu fulani, unaweza ukapiga na ngoma. Ndio maana walio wengi kati yetu ni wanaume wengi. Oh, mimi mke wangu bado amebaki kule. Yes, ni kawaida, hii inaeleweka. Lakini tatizo ni kwamba wameenda kung'ang'ania vitu ambavyo si vya ukweli. Yaani wako katika kiroho, lakini kiroho ambayo ni uongo mtupu, ni vitu ambavyo si vizuri. Ndio maana mwanamke ni hatari sana akiingia katika mambo ya kiroho zaidi sana, kama jinsi tulivyo katika ukweli huu na au serious, anaendelea sana kuliko hata wanaume tu, tukasema hivyo ya, ili mulielewe vizuri, ili mulielewe vizuri, kwa sababu Muto yeye alipokea mafundisho
Na akaamua kwamba haya mafundisho ambayo ameyapokea, akasema kwamba haya yatakuwa kwa ajili ya mwili wangu wa kimwili, haya mafundisho yatakuwa kwa ajili ya nafsi yangu, na haya mafundisho yatakuwa kwa ajili ya roho yangu. Na haya yote yanavutia, yote yapo kwa muda. Na hivyo hata kwa watu hapo baadaye, wanawake, hivi vyote vinaonekana kwa bila wao kujua. Lakini akamalizia kusema hivi, moto mume wake hakuwa pamoja naye wakati alipoanzishwa kuangazwa na roho wa sayansi ya mema na mabaya. Baadaye sana alienda kwa moto ambaye alikuwa akisoma katika nyota za ulimwengu, na hapo akamshika. Sikilizeni kwa makini, akamshika moto. Anapomshika moto, ni mwili wake unaomshika, si ndio? Ni mwili unaoshika moto moja kwa moja. Mto ana ufahamu wa uweza alio nao, kwa sababu ana hiari yake, ana ufahamu wa uzuri alio nao. Sasa atamshika moto ambayo atatumia mwili wake wa kimwili, yani atatumia mwili wake wa kimwili ili kumshika moto, maana ameshakuwa na ufahamu kwamba mwili wake ni mzuri, ni kila kitu. Anamshika moto. Huu ni mwili. Muwe makini sana hapa ndugu zangu. Alafu maandiko yanaendelea kusema akamfunika kwa mabusu, akambusu, akaendelea kumbusu, anamshika na anambusu. Mnafikiri kwamba kubusu ni ameanza hapa kabla ya anguko eh? Akambusu moto. Unaposema kubusu ni hisia, si ndio ndugu zangu? Ni hisia ambayo inatokea, na tunajua kwamba nafsi ni mwili wa hisia na tamaa. Kwa hiyo anaposema akambusu, yani hata nafsi pia imeshakuwa na ufahamu, yani hapa ni nafsi ndiyo inaingia katika kazi, nafsi yake ya Mungu. Halafu anamalizia na kumtazama moja kwa moja kwa macho, yani akasema na kumtazama moja kwa macho, moja kwa moja machoni, kumrasi, na kumtazama moja kwa moja machoni, akamtazama moja kwa moja machoni. Maana yake ni nini? Yaani hapo sasa tayari ameiva, yaani mto ameenea hapo, inahusu sasa roho ya mtu, anatazama. Sasa mtaenda kuona, aweza kusikia kile ambacho moto atakiongea baada ya kutazamwa na nani? Na mto ana kwa ana hivi. Kwanza anamshika, anambusu, alafu akamtazama tena hivi. Yaani ni utu wote tatu wa mtu ambao unatulia pale. Moto alimwambia mto, geuzia macho yako mbali nami, kwa maana yananisumbua. Yaani moto akamwambia okay. Hakumwambia kwamba toa mikono yako, hapana, usinibusu. Macho yako yananisumbua, weka pembeni. Na ndivyo wanawake wanatumia hiyo. Maana anaweza katazama, anakutazama. Mnaanza kuelewa sasa, anatazama. Wengi wanavutiwa, sema mimi, amenipenda na mimi kwa sababu ya mtazamo. Sasa Ngukanyaka ambaye wataita Rebeka, yeye alimwanzisha Tindi, alimwanzisha Yakobo kuhusiana na mambo ya wanawake. Katika Bebotedi 27:9 inasema pia alimfundisha siri za wanawake na siri iliyo nyuma ya kope zao. Yeye ni mama anamfunza mtoto wake ambaye ni Tindi siri za wanawake na kumwambia siri iliyo nyuma ya kope za wanawake ili mtoto wake asinaswe naso. Yaani alianzishwa vizuri. Unaona ndugu zangu, kwa sababu yeye kama vile mama anamwanzisha mtoto wake wa kiume kwa sababu anajua kinachojificha nyuma ya kope. Ndio maana katika kitabu cha Wafalme wa Pili, yani Kinye Beba, sura yake 17 mstari wa kwanza inasema, asubuhi na mapema, munja nyungu ambayo wataita Yezebeli munja nyungu alijipaka vipodozi vyeusi kwenye kope zake, akajifanya mrembo. Na Owa ni mtu, ni mfalme. Aliporudi kwa Ingele aliketi dirishani. Yaani huyo munja nyungu alijipodoa, Alafu akatulia kwenye dirisha. Dirisha tena limetokea, tulitoa mafundisho kuhusiana na roho zilizo nyuma ya dirisha. Akatulia kwenye dirisha. Kwa hiyo Munja Nyungu ambaye wataita Yezebeli hapa ana ufahamu wa siri ya kope. Nyuma ya kope kuna siri. Atapodoa kope zake ili mtazamo wako, ule mtazamo wa ndani, yani fumbo, upate kutoka nje. Yani kupaka kope, anapopaka kope rangi ni kama vile ni dirisha ambalo unalipamba. Msikilize vizuri. Yani kama vile unapamba dirisha. Sasa watu wanatazama nini? Wanatazama dirishani. Wataona kile ambacho kiko ndani ya dirisha sasa. Na kile ambacho kiko ndani ya dirisha ni mboni ya macho yako. Sasa hiyo ndio inakutazama, hiyo ndio inakuvutia, hiyo ndio inakokota. Inakwambia njoo, kuja, niko tayari. Ndio maana kitabu cha Mithali Byalabamunya sura ya 7 mstari wa 21 inasema, alimshawishi kwa maneno yake, akamvuta kwa midomo yake yenye kuvutia. Yeah. Midomo hii. Ndio utakuta mwanamke anaweza kufanya wengi wako sema ananifanyia mimi za namna gani? Kwa sababu hivyo vyote vimo katika jeni zao. Unaweza ukamwona mwanamke yuko hapo, unatulia naye hapo kwa mfano, lakini mara anaenda tu, anaenda kujipodoa. Anaporudi anakuja. Wakati alipokuwa pale unamwona ni kawaida tu, lakini anapoenda kujipodoa, anapokuja, unaanza kujiuliza, ni nani huyu? Ni huyu mwanamke ambaye tulikuwa naye hapa. Mbona ameshakuwa mzuri? Unavutiwa sasa. Kwa nini unavutiwa sasa? Mbona alikuwa pale? Kwa sababu wakati anapoenda kujipodoa, yani anaenda kutoa kitu fulani ambacho kilikuwa ndani, anakitoa vizuri. Unapoangalia sema, hii nakupenda. Kwa nini hakusema hivyo hapo awali? Yaani lazima hatoi kitu fulani ambacho kilikuwa kinajificha ili kwamba useme kwamba unampenda. Ni kwa nini? Ndio maana nawaambia kujipodoa kuna aina zake za kujipodoa. Sijamaanisha hatujamaanisha kujipodoa kama wengine wanavyojipodoa, wanabadilisha hata sura, hajulikani ni nani tena. No, hapana. Mtu anaweza kujipaka, kunajipodoa, kuna tatizo. Lakini si wewe mwingine unabadilika unakuwa sura ya mtu mwingine. Kuna wengine ambao utaona kwamba ameshakuwa mtu mzima lakini wanampodoa hadi anakuwa kijana. Utafikiri kwamba hauwezi ukajiuliza mimi ni nani tena huyu? Yeye unashindwa kuelewa ni nani. Sio kwa namna hii. Lakini kujipodoa haijakatazwa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho pia mnaweza mkaona kwa watu wako hivi. Kwa sababu mto yeye aliumbwa amepodolewa. Ndivyo Mlidi anavyotuambia. Mtu aliumbwa amepodolewa. Hakuwa na haja kuweka sijui uwanja za nini. Mtu hakuwa na haja, alikuwa tayari amekuja amepodolewa. Yuko vizuri. Ni kama vile mnaweza mkaona nani simba wa kike. Mwisho kuona simba wa kike, muangalie nani mzunguko wa macho. Ni kama vile wameweka nani pensili ya nani nyeusi hapa, kama vile wamemchora vizuri. Angalia ni nani simba wa kike. Unaona macho yake kama vile yametoka kabisa, kwa sababu yeye ameumbwa tayari ameshapodolewa pia, simba wa kike. Kwa hiyo kwa mto naye pia aliumbwa tayari ameshatulia. Tunaenda kumalizia andiko zetu za mwisho katika kitabu cha Wonja sura ya 3 mstari wa 17 inasema, Mutatedi asema hivi, kwa sababu mabinti wasioanzishwa wawasi wana kiburi na wanafanya dhambi na wanatembea wakiwa wamenyoosha shingo na mitazamo isiyo na haya, kwa sababu wanaenda kwa hatua ndogo na kufanya vitanzi vya miguu yao visikike. Naposoma hapo mimi na haya mambo yapo sana nyumbani. Yaani wanawake weusi wengine hawajijui jinsi walivyo. Sasa hawa hawakuwa wanatembea kama vile kutembea kwa neema kama gisi mtu alivyokuwa akitembea. Hawa walikuwa wachokozi, hao wanachokoza wanaume. Yaani walikuwa wachokozi. Anajijua ni mzuri, alafu anatulia vizuri, alafu anaenda anatembea, shingo inasimamishwa hivi. Alafu anatembea pole pole, sio haraka haraka. Yeye anatembea haraka haraka, no, haraka kwa sababu afanye kitu gani? Aende vumbi ingia hizo nini? No, hana hiyo haja haraka haraka. Sasa wanawake kama hao unaweza ukawakuta njiani, mwanaume labda unaambia hey, sister sister sister, hey, sister sister. Wanaume ambao wana tabia kama hiyo. Subiri subiri sister. Unaweza ukaangalia, anaweza akakuangalia hivi, hata geuka anaangalia tu hivi. Alafu anakufanyia hivi, umejiangalia vizuri. Hivi umeanza kujiangalia chini hadi juu. Unaniona wewe na mimi kabisa, eh?
Tuko sawa? Anajiendea. Yani hapo anaufahamu, anajijua jinsi alivyo, anatembea anajijua jinsi alivyo kuhusiana na umbo, kuhusiana na jinsi alivyo mzuri. Sasa hawa wanawake hawa wa katika kitabu cha Uonjo, wao walikuwa ni machokozi sasa, kwa sababu kuna wanawake wengine hata wakati huu wako pale kwa ajili ya kuchokoza wanaume. Anajua jinsi alivyo na anajua kwamba wanaume wako hapa, basi ataenda pale, alafu anajipitisha tik tik tik, anajua wanaume huko lazima wataona, wataangalia, wataongea tu. Alafu tena wanapopenda kumsemesha anasema, "Ai, nendeni kule, sina hata muda, angalia wewe, nenda kule." Yaani ni hivyo kuchokoza. Ila sio wanawake wote. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yalitendeka, na siwezi nikaendelea zaidi sana kuhusiana na kitu gani ambacho kilitokea kwa hao wanawake katika uwanja. Ndani ya Biblia za kisasa waliwahi kuongea hivyo hivyo kidogo, lakini tunajua matokeo ambayo yalitokea. Unaona ndugu zangu, kitabu cha mwisho kabisa cha kusoma ni Kudumane Mula sura yake ya 10 mstari wa 3 hadi 6, nasema alikuwa amefunikwa kwa kitambaa maridadi cha kitani cha rangi nyingi kichwani mwake. Alificha ujanja wake, alificha ujanja moyoni mwake, na alikuwa amejaa vitu bandia vya utongozaji. Yaani alikuwa ni mwanamke ambaye alikuwa amejipamba, nafikiri alikuja kwa ajili dhidi ya nani, ya Kolaita, yani ambayo wataita Yusufu. Alafu anaendelea kusema kwamba nyusi zake zilikuwa zimepodolewa, alipaka kope zake kwa vipodozi vyeusi. Mwanamke huyo alipaka manukato mazuri. Kuna wengine ambao wanajua kupiga perfume haijakatazwa, lakini wengine wanapiga zingine ambazo wanajua, kwa sababu kuna zingine ambazo zinaandikwa perfume za seduction, za marashi ya kutongoza. Anaweza kajipiga, anapita hapo hapo, mwanaume ni kama vile anapelekwa kwenye kama vile ng'ombe ambaye anaenda kuchinjwa tu. Unaona, wanajua hivyo. Hayo yote wanafanya kwa wanawake ambao wanaufahamu huo wa hayo mambo. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa kumalizia, nikupenda kuambia kwamba kuna aina ya tuseme kwamba ndio ni vipengele vitatu au za nyuso tatu ambazo tumeziona za mwanamke ambaye yeye mwenyewe mwanamke huyo anajijua gisi alivyo. Yaani kuna taswira ambayo imejificha ya mwanamke, alafu itaondolewa, itatolewa kumrazi, alafu itapambwa, itawekwa uzuri, itawekwa maumbo ambayo yatavutia, na baadaye mwanamke huyu atapewa hiari, aidha uhuru wa kutambua uzuri alio nao, na kuhusiana na hivyo yeye mwenyewe atakuwa mwamuzi kuhusiana na uhuru huo na uzuri alio nao. Yeye mwenyewe atajua nini ambacho atakifanya kuhusiana na hayo. Kwa hiyo hivyo ndio vipengele vitatu ndugu zangu kuhusiana na nyuso za mwanamke. Luba anaendelea kujitukuza.